Mtoto wake alitaka kufa kwa accident na Mungu alimuokoa. Ili tumsikilize.
Amen.
Pigia mama makofi anapokuja.
Clap for her when she's coming.
Kwa hiyo leo sikukuwa nataka tuingie kwa ushuhuda, lakini ushuhuda wake ninataka tusikilize tu, na wengine tutatoa ushuhuda next week, lakini leo tupate nafasi ya kusikia kile Mungu ametupangia. Karibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise
Amen.
Bwana asifiwe.
God. Praise God again.
Amen.
Hakika mimi nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu haya.
Truly, I want to thank the Lord because of this altar.
Madhabahu haya yamenitoa mbali.
This altar has taken me from far.
Hakika ilikuwa ni siku ya Jumanne
Truly, it was on Tuesday
saa 6
at almost midday.
mtoto akanipigia simu.
My daughter called me.
Kashangaa leo mbona ananipigia simu mchana.
I wondered why she was calling me during the daytime.
Nikapokea simu,
I received her phone.
mtoto akaniambia, "Mama, mama, shukuru Mungu na uzidi kuabudu sana huyo Mungu mwenye unaabudu."
She told me, "Mom, Mom, thank the Lord and continue to worship that God."
Akaniambia hakika huyo mchungaji ni mchungaji.
He told me that pastor is a true pastor of God.
Mali unaenda mama, kuna Mungu.
Where you do go to worship, there is God there.
Tulitoka asubuhi saa 1,
We went to job at almost 7.
tulikuwa kwa pikipiki watatu, wasichana watatu.
We were three of us in a motorbike.
Kufika karibu Kasini, lori liko nyuma,
There was a bus behind.
Nissan iko mbele, pikipiki kapata pancha.
There was a Nissan in front of us. We had a puncture.
Hiyo pikipiki ilipo yumba yumba kwa barabara, huyo mtu aligonga mtu wa baiskeli
The same motorbike that we are using, it hit that person of a motorbike and they fall apart.
na hao watoto wakaanguka kule kwa mtaro. Lori lilipita,
The bus passed
mtu wa lori hakusimama.
and he never stopped.
Nikasema hakika wacha aitwe Mungu, maana singejua ni nini kingetokea kama sio maombi ya mahali hapa.
I said, truly let him be called the Lord. Me, I could not have known what has happened if it is not the prayer of this place.
Maombi ya mahali hapa yamenitoa mbali.
The prayer of this place have taken me from
Amen.
Hakika wapendwa, mahali hapa Mungu wako.
far.
Amen.
Truly God is here.
Wacha tumuinamie tu Mungu,
Let us lift the
Amen.
wacha tu tumshukuru Mungu.
Lord. Let us thank the Lord.
Amen.
Mtoto wangu mdogo hakukuwa anakaa chini, hakuwa anasimama,
Amen.
My granddaughter was not sitting.
tulikuwa tunamkalisha na kuamsha.
Amen.
We used to,
Mchungaji alipomwombea mtoto wangu anakaa,
when he was praying, he's
Amen.
Amen.
sitting now.
anasimama.
Amen.
Amen.
He's standing now.
Mtoto wangu alikuwa kila msichana wangu alikuwa anampeleka therapy kila wakati, lakini namshukuru tu Mungu.
He was being taken to therapy every time. But I thank the Lord.
Amen.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Amen.
Let him be called the Lord.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Be blessed
Amen.
Chapia Yesu makofi.
so much.
Bariki.
May God bless you.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I call
Ninakuita
ninakuita
you
kwa maisha yangu.
kwa maisha yangu.
in my life.
Linda watoto wangu.
Protect my children.
Linda watoto wangu, linda
Linda wazazi wangu.
Protect my parents.
wazazi wangu, linda
Linda jamii yetu.
Protect our family.
jamii yetu.
Accident yote
Every accident
Accident yote
iliyopangwa
that was planned
iliyopangwa
ulimwengu wa roho,
in the spiritual world,
ulimwengu wa roho,
ninakataa,
I reject.
ninakataa,
ninakataa,
I reject.
ninakataa,
ninakataa,
I reject.
ninakataa,
ninakataa,
I reject.
ninakataa
ninakataa,
I reject.
kwa jina la Yesu,
ninakataa,
I reject.
kwa jina la Yesu, kwa
ninakataa, ninakataa,
I reject.
jina la Yesu,
ninakataa,
I reject.
kwa jina la Yesu,
ninakataa
I reject
kwa jina la Yesu,
kwa familia yangu,
the family.
kwa jina la Yesu,
ninakataa
I reject
kwa jina la Yesu, kwa
accident yote,
every accident,
jina la Yesu, kwa
vitukio vyote,
every incident.
jina la Yesu,
ninakataa,
I reject.
kwa jina la Yesu,
ninakataa,
I reject.
kwa jina la Yesu,
ninakataa
I reject.
kwa jina la Yesu,
kwa jina la
In the
kwa jina la Yesu.
Yesu.
mighty name of Jesus.
Amen.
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 Jifunze unapokuwa kwa ibada,
Teach yourself when you're in the service,
vipindi vyote ukue.
every program you need to be present.
Wakati ya maombi wale waliokuwa,
When the time of prayer, those who are present, the time of worship, those who are present, and the time of praise, and the time of testimony again, you are supposed to be
wakati ya maabudu wale waliokuwa, na wakati ya sifa, na wakati ya ushuhuda, na wewe inatakiwa ukue,
Amen.
present.
na wakati ya neno.
In the time of God's word,
Amen.
Jiconnect kwa hiyo neema.
Amen.
connect yourself to the grace portion.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yes, tunaingia kwa neno la Mungu.
We are entering in God's word.
Kwa hiyo mambo ya ushuhuda mnisamee
The issues of testimony, you need to bear with us, please.
next week,
It will be on next week.
kwa sababu kwa program yangu nilikuwa natarajia saa 5 nianze, na Mungu amesaidia saa 5 imefika.
In my program, I was expecting To start at exactly, and God has helped me at almost 11.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Raise up your hand.
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, help me
nisaidie kwa muda huu
nisaidie kwa muda huu
in this moment
na masaa kama haya.
na masaa haya.
and this hour.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit, attend to
nitembelee
nitembelee
me in the
kwa ibada ya leo,
kwa ibada ya leo.
service of today.
unisaidie
Help me.
Unisaidie
neno lako
Your word,
neno lako
linapokuja
when it comes,
linapokuja
inijenge,
to edify me, to
inijenge, inijenge,
inijenge, inijenge.
edify me, to edify me.
inijenge.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit, touch my
gusa moyo wangu,
gusa moyo wangu,
heart,
gusa mawazo yangu.
gusa mawazo yangu.
touch my thoughts.
Ninakataa roho
I reject
Ninakataa roho
yote ya
every spirit of
yote ya uchovu,
uchovu, ya
tiredness, of
ya usingizi,
usingizi, ya
slumber, of
ya ukawaida.
ukawaida.
carnality.
Ninakataa,
I reject,
Ninakataa
ninakataa,
I reject,
kwa jina Yesu,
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 ninakataa.
I reject,
kwa jina Yesu.
Ninakataa,
I reject,
Roho Mtakatifu, mwalimu mwema,
ninakataa, unifunze
teacher, teach me
unifunze siku ya
siku ya leo,
today,
leo,
unifunze,
teach me
unifunze, unijaze
unijaze kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Angalia jirani wako,
Look at your neighbor.
mwambie jirani, usinisumbue.
Tell him, neighbor, don't disturb me.
Usinisumbue.
Sasa wamama wanaokuwa na watoto, angalia sasa mtoto wako, umwambie mtoto usinisumbue.
So those who are having children, take good care of your child. Tell your child, don't disturb me.
Manake injapo wewe nakataa mtoto wako asikusumbue
If you reject your child not to disturb you, and never to disturb somebody else.
na asisumbue pia mwingine. Kwa hiyo beba mizigo yako.
Amen.
Now carry your burden.
Sitakuwa poa.
It will be okay.
Amen.
Kila mtu abebe mizigo yake.
Everybody needs to carry his or her burden.
Amen.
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 Asante.
Thank you.
Tunaingia kwa neno la Mungu, kishina chetu,
We are entering God's word. Our theme is
Season of Possibilities.
Majira ya Uwezekano.
Kishina kidogo,
A subtopic,
nguvu za wachaguliwa.
the power of the saints, the power of the chosen.
Ambia jirani wako, nguvu ya wachaguliwa.
Tell your neighbor, the power of the saints or the power of the chosen.
Ongelesha no karibu na wewe, nguvu ya wachaguliwa.
The power of the chosen.
Kwa hiyo unaweza kuwa ni wewe ambaye umechaguliwa na Mungu,
It can be you who has been chosen by the Lord.
na inatakiwa kuwa na nguvu.
You're supposed to be powerful.
Na nguvu unapoipokea inatakiwa upate matunda ya kile ulichopokea.
And the power, when you receive it, you are supposed to have the fruit of what you received.
Amen.
Ndio kwa maana ninataka unipe masikio vizuri, kwa sababu leo nitakufunza tu polepole ili upate kufanikiwa na upate kubarikiwa.
That's why I want you to give me your ears and be attentive, because I'm going to teach you slowly in order to prosper and to be blessed also.
Amen.
Leo tunapozungumzia kuhusu nguvu ya wachaguliwa,
Today, when you talk about the power of the chosen,
kuna wachaguliwa ambaye
there are chosen people who are,
wako ndani
they are in our midst.
ya mwito wao.
They are in the midst of their calling.
Kuna Wakristo ambaye wako central
There are Christians who, they are in the central of their calling.
ya mwito wao, na kuna wachaguliwa ambaye wako nje
And there are saints who are outside of their calling.
ya mwito wao. Amen.
Amen.
Leo unisikilize vizuri.
You need to be attentive.
Ninajaribu kufunza kama mzee ambaye ana nguvu tena, ameshapanga dakika yake 30.
I'm trying to teach like an older man who doesn't have any power. As arranged is 30 minutes.
Anapomaliza dakika 30 kunaisha.
When he finishes the 30 minutes, that's enough.
Lakini kijana anaweza kuchapa masaa mawili.
But a young man can use 2 hours.
Na leo nina hiyo neema ya uzee
And today I've got the grace of elder men of just speaking to you.
ya kuongea.
Amen.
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 Kuna wachaguliwa ambaye wako ndani na kuna wachaguliwa ambaye wako nje.
They are chosen who they are in their central, and they are chosen who they are outside their calling.
Kuna Wakristo ambaye ako ndani na kuna Mkristo ambaye ako nje ya Ukristo.
They are Christians who they are in, and they are Christians who they are outside Christianity.
Kwa sababu kuwa ndani kuna mabadiliko, kuna mfano, kuna faida.
Because to be in, there are changes, there are examples, there are benefits.
Lakini kuwa nje kuna ukawaida,
But to be outside, there is
Amen.
kuna kutokuamini,
carnality, there is unbelief,
Amen.
kuna zoea,
you are used,
Amen.
kuna ukawaida.
there is carnality.
Kama wewe ni mhuduma umechaguliwa, usikuwe kawaida.
If you are a minister and you are chosen by God, Don't be carnal. Don't compare your ministry with somebody else.
Usilinganishe huduma yako na mtu mwingine. Usilinganishe wokovu yako na mtu mwingine.
Don't compare your salvation to somebody else.
Mungu anapokuchagua ana kusudi na wewe.
When God chooses you, He has a purpose with you.
Sinipe amen.
Say a good amen.
Amen.
Ambia jirani wako kuwa ndani.
Tell your neighbor, be in your calling.
Kuwa ndani.
Ambia jirani wako kuwa ndani.
Tell your neighbor, be in your calling.
Kuwa ndani.
Na anokuwa ndani na anokuwa nje ni watu wawili tofauti.
Whoever is in his calling and whoever is outside his calling, These are two different people.
Lakini pointi ya pili,
But the second point, you can't
hawezi kuweza kuangusha roho, maisha ya roho, kutawala maisha ya roho, injapo haujapresentiwa kiroho.
to be able to make the spirit, the spiritual life, to dominate spiritual life if you haven't been presented in a spiritual world. Amen.
Amen.
Hawezi kuishi maisha ya rohoni, hawezi kupokea uwezo na mamlaka kwa vita vya kirohoni injapo haujapresentiwa kirohoni.
Can't live a spiritual life. You cannot receive power and authority in the spiritual battle if you haven't been presented in a spiritual realm.
Amen.
Wakati unachaguliwa, yule aliyokuchagua ndiye anakupresent kwa maisha ya rohoni
When you are chosen, the one who chooses you is the one who presents you in a spiritual
Amen.
ili upokee mvita, ili
life in order to receive battle,
Amen.
upokee uwezo
to receive
Amen.
na mamlaka
authority and
Amen.
ya kuangusha
authority to make
Amen.
adui wetu, kwa
your enemy,
Amen.
sababu yeye haiko mwilini,
because he is not in
Amen.
yeye pia ako roho.
carnal, he also is in spirit.
Amen.
Ninajua vile tuko hapa, tuko wengi, kila mtu anapala anapong'ang'ania kwa sababu ya mapito ya maisha.
I know the way we are here, we are many. Everybody, there is a place is struggling for because of challenges of life.
Kuna watu ambaye lana inawafuata, madhabahu yanawafuata,
There are people who curses is following them, altars is following them,
Amen.
uganga unawafuata, uchao unawafuata kabisa.
witchcraft is following them, wizards are following them.
Lakini unapomuona ako sawa, kuna wakati hizo maroho zinapomwingia zinampa tabia.
But when you see that person is okay, there are moments when the spirit enters that person, it gives him a character.
Na unapokuwa kwa Yesu, usikuwe nje,
And when you're in Jesus, don't be
Amen.
kuwa ndani.
outside. Be in Jesus.
Amen.
Anokuwa ndani inatakiwa apresentiwa.
Whoever is in Jesus is supposed to be presented.
Amen.
Apresentiwa.
Be presented. When you are presented, that's when you be given the authority in order to oppose the spiritual life.
Unapopresentiwa ndipo unapewa ile authority kwa ajili ya kupinga maisha ya roho. Kwa mfano, Elisha aengekuwa nabii ni wakati Eli alimpresent ulimwengu wa roho, ndipo alipokea na nguvu za Roho Mtakatifu, akapewa uwezo na mamlaka.
For example, Elisha, if he could not be a prophet, it's the moment Eli presented him in a spiritual world. That's when he received the power of the Holy Spirit. He was given power and authority.
Ndipo muujiza wa mwisho wa Eli ndiye ulikuwa kwanza yake.
That's when the last miracle of Eli, it was the first, it was its
Amen.
Na alipoanza na muujiza wake wa kwanza, hakuanza kwa nguvu zake,
beginning. And when he started with the miracle, the first miracle he performed, he never started by his power.
Amen.
hakuanza kwa Mungu wake,
He never started by his God.
Amen.
alianza kwa nguvu za Mungu wa Eli
He started the power of God of Eli, who
Amen.
aliyompresente
presented him
Amen.
kimaisha ya roho.
in a spiritual life.
Amen.
Maana yake kwa ajili kupokea nguvu za rohoni ili upresentiwa, inatakiwa ukubali.
It means in order to receive power of the spiritual, in order to be presented, you are supposed to accept,
Amen.
Ukubali ukuwe ndani,
to accept, to be in,
Amen.
si nje.
not outside.
Watu wa nje hawaamini, watu wa nje hawakubali, watu wa nje hawana utiifu, watu wa nje wako na kiburi.
People who are outside, they are unbelievers. They don't accept. People who are outside are not obedient. People who are outside are very rude.
Hello. Lakini anokuwa ndani ameshachaguliwa, lengo lake apokee kila ambacho ameamua ili atumie mwito wake.
But those who are inside has been chosen. Their reason is to receive what has decided in order to apply his calling. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Amen.
Msomi atusomee kitabu ya Matendo ya Mitume 13:1 hadi 4.
We are reading the book of Acts, Acts chapter 13, verse 1 to 4.
Simama kwa miguu. Matendo ya Mitume.
Acts chapter 13, verse 1 to 4.
Yes.
Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi 4.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kulelewa wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada, walikuwa wanamfanyia Bwana ibada, na ibada yao walikuwa wanaifanya kwa njia gani?
When they were ministering to the Lord through their service, they were ministering to the Lord and their service,
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Na kufunga, kwa njia ya mafungo.
fasting, in the way of fasting,
Ili wafanye ibada inatakiwa wafunge.
so as to perform a service, they are supposed to fast.
Lakini katika kanisa ya Antiokia kulikuwa manabii na walimu, lakini wazee walikuwa pale.
But in the church of Antiochia, there were prophets and teachers. But the elder men were present there.
Aya. Amen.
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 Wazee walikuwa pale ili wafanye ibada, wakuwe na nguvu, inatakiwa wakuwe wanafunga
Elder men were present. So as to minister, to be powerful, they are supposed to be fasting.
Amen.
ili wapresent manabii na mwalimu kwa madhabahu yao,
So as to present the prophets and teachers in their altar,
Amen.
wapewa nguvu,
to be given power, to
Amen.
waongezeke
be added
Amen.
kiimani, kiroho,
in faith,
Amen.
kihuduma.
in ministry wise.
Amen.
Aweze kuwa kwa madhabahu jinsi ulivyo.
You cannot be in the altar the way you are.
Amen.
Kama wewe umepresentiwa kwa madhabahu haya, inatakiwa uongezwe.
If you have been presented in this altar, you are supposed to be added.
Amen.
Whoever is presented is the one who has
Anopresentiwa ni yule ambaye amekubali.
Amen.
accepted. When you don't accept, you cannot be
Usipokubali aweze kuongezeka.
Amen.
added upon.
Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu haezi kusema ijapo hakuna gharama.
The Holy Spirit, because the Holy Spirit cannot say if there is not sacrifice that has been paid.
Amen.
Na Roho Mtakatifu akanena nini?
And the Holy Spirit, what did he say?
nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Okay.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Yeah.
Basi watu hao walipotumwa hadi Kipro na Roho Mtakatifu, wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Hapa miandiko inatuonesha kuhusu maisha ya watumishi wa Mungu ambaye ni wachaguliwa na Mungu.
Here the scripture shows us that concerning the life of the servants of God, who are the chosen by God, we see Barnabas and we also see Paul.
Tunamuona Barnaba na tunamuona Paulo. Na Barnaba ni nani?
Who is Barnabas?
Barnaba ni mtu ambaye alipokutana na Paulo baada ya wokovu, baada ya kumpokea Yesu, yeye ndiye alimchukua na akaenda kumpresent mali mitume walikuwa, kwa sababu wakati walimuua Etienne, walipomuua Stefano, wakampiga na mawe.
Barnabas is somebody who, when he met with Paul after salvation, after receiving Jesus, is the one who took and presented him where apostles were. Because the moment they killed, when they killed Stephen, he was stoned.
Wakristo wengi walikimbia, wengine wakakimbilia huko, wengine wakakimbilia Antiokia, wengine wakakimbia masehemu tofauti, kwa sababu kuna wa antichrist walikuwa wameinuka.
Many Christians ran away. Others ran Antiochia. Others ran in different parts because there were Antichrist who have risen against them.
Lakini huyu Barnaba alipomuona Paulo, akamchukua Paulo akaenda na yeye hadi Antiokia.
But Barnabas, when he saw Paul, he took him and went with him to Antiochia.
Wakati walipofika Antiokia, inatakiwa wakute makanisa pale, lakini walitafuta watu.
When they reached, they are supposed to meet their churches there, but they were looking for people.
Akafanya mwaka moja, akafunza watu, ndio wakaitwa Wakristo.
They were there for 1 year. They taught people. That's when they were called Christians.
Jo, wa kwanza kuitwa Wakristo ni wale wanafunzi ambaye Paulo na Barnabas waliowaweka pamoja kwa mwaka moja, wakapata mafunzo,
They were first people to be called Christians. They are the disciples who Paul and Barnabas assembled together for 1 year.
Amen.
They received teaching.
wakapata nguvu
They received
Amen.
ya kuhubiri Injili,
power to preach the gospel.
Amen.
Amen.
kwa sababu waliingia ndani,
Because they
Amen.
si wokovu ya nje.
entered deep, not the salvation of outside.
Amen.
Kwa sababu ye Paulo alikuwa mfano ya kuingia katika wokovu, na Mungu akiingia ndani mwake, yeye akiingia ndani ya Mungu, Mungu akaanza kumtumia.
Because Paul was an example to enter salvation, and when God entered in him, he entered in God. God started using Paul.
Amen.
Jiulize, umeitwa ama la?
Ask yourself, have you called or you are not called? Are you chosen or you are not chosen?
Umechaguliwa ama la? Una miaka ngapi kwa wokovu?
How long have you been in salvation?
Kwa nini hauongezeki?
Why don't you mature?
Una miaka ngapi kwa mafunzo?
How long have you been taking Why are you not filled up?
Kwa nini haujazwi? Viwango vyako ni hivyo.
You are operating the same level.
Ama kosa si yako, ama kosa si ya mwalimu.
Or the mistake is not yours. Or the mistake is not to the teacher.
Shida haujakubali upresentiwa.
The problem, you have not accepted to be presented in the spiritual world.
Amen.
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 Kwa sababu mchaguliwa yote inatakiwa akuwe na nguvu.
Because any chosen is supposed to be powerful.
Muhuduma yote inatakiwa kuwa na nguvu.
Any minister is supposed to be powerful.
Utoke kwa huduma ya kawaida inatakiwa nguvu.
To get in the ministry of We are supposed to be powerful.
Huduma inayokuwa na nguvu inatakiwa mafungo na maombi.
The minister that is powerful, Teaching and fasting is supposed to be there.
Aweze kufanya ibada kawaida, aweze kuimba kawaida, aweze kuhubiri kawaida, aweze kutoa unabii kawaida.
You cannot minister, You cannot worship carnally, you cannot preach carnally, you cannot prophesy carnally.
Inatakiwa ukuwe na mafungo na maombi.
You are supposed to have fasting and prayer. Amen.
Faida ya maombi ni nini?
What are the benefits of prayer?
Ili kutambua ni wangapi ambao wana moyo na ujasiri ya kutumika kulingana mwito yao
So as to recognize how many who have the heart and boldness to serve according to their calling.
Lakini kwa kanisa ya Antiokia, Paulo walipofika baada ya kufunga Petro kuweka gerezani, Petro akaachiliwa.
But in the church of Antiochia, when Paul reached, after Peter in prison, Peter was released.
Paulo wakaona hivyo, wakatoroka ili wende Antiokia.
Paul saw, they ran away so as to go into Antiochia.
Walipofika Antiokia, wakaikaa na wakaanza kudumu kanisani.
When they reached there, they were dwelling there and they started ministering in the church.
Katika hiyo kanisa kuna wazee wapakaliwa mafuta, kuna wazee wana neno, kuna wazee wana ukweli, kuna wazee wana maono.
Through that church, they were elder men, the anointed of God, the elder people who are the word, the elder people who are the truth. They were elder there. And vision. Amen.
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 Umekuja kufuata maono.
You have come to follow the vision.
Amen.
Amen.
Umekuja kufuata maono.
You have come to follow the vision.
Na wazee walipofika wakasema kweli hii kanisa tuna walimu, tuna manabii,
And when the elder men reached there, they said, truly, this church, we have teachers, we have prophets,
lakini hatuna mitume.
but we don't have apostles.
Hawezi kuitwa mtume usipojaza na nguvu za Roho, kwa sababu mtume ni yule anaenda kuhakikisha kazi ambayo ametumiwa kwa ajili ya kuondoa watu kwa kawaida, kuwaingiza kwa ukweli, kuondoa watu kwa usingizi na kufungua macho yao, kuondoa watu kwa dhambi ni kuwaweka kwa ukweli.
You cannot be called an apostle when you are not filled with the power of the Holy Spirit. Because an apostle is the one who goes to confirm the work which has been sent in order to take people from carnality to take them to the truth, To take from slumber and to open their eyes, take people from sin put them in truth.
Unaweza kuwa kanisa lakini uko na tabia hiyo.
You can be the church, but you have that character.
Ha? Ukitaka kuongezeka, jua kwamba wazee wako.
If you want to be added, know that there are elder people.
Amen.
Amen.
Ukitaka kujazwa, tambua neema ya wazee.
If you want to be filled, recognize the grace of elder.
Wazee ni watu ambaye wanatoa maisha yao, wameacha ujana, wameacha raha, wanaacha furaha ya dunia, wameacha furaha ya mwili.
Elder people who are giving up their life. They are forsaken They are forsaken They are forsaken the enjoyment of the world.
Maisha yao ni kuomba Mungu, ni kutafuta uso wa Mungu, ili Mungu awaongezee, wafanye wengine kuwa.
Their life. To pray to God. To seek the face of God. Don't go to To make others to be like.
Paulo na Barnabas hawangeweza ijapo hakuna wazee.
Paul and Barnabas could not be able if there were no elder people there.
Maana yake hawa wazee ndio waliwapresent.
It means that this elder, they are the one who presented them.
Ndipo Roho Mtakatifu akaongea, tunataka huyu akuwe ni mtu fulani, tunataka huyu akuwe mtu fulani.
That's when the Holy Spirit spoke. We want this to be somebody. We want this one to be this.
Na Roho Mtakatifu aliposema nitengeeni hawa watu wawili, na walikubali,
And the Holy Spirit, when he said separate these two people, they accepted. Amen.
Walikubali.
Amen.
Na walipochukua hatua ya kwenda, wakajaa na Roho Mtakatifu, na wao wakafunga wakaomba.
And when they took a step of going, they were filled with the power of the Holy Spirit. And they fasted and prayed.
Amen.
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 Ndipo Tunaangalia makanisa mingi
That's when we look at many churches, never reach to succeed.
haifike kufaulu. Kwa sababu gani?
Why?
Walianza huduma yao na akili zao na nguvu zao na mali zao na watu, lakini hawakuanza na Roho.
They started their ministry with their thoughts, with their power, with their wealth, with people. But they never started with the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Wanaoanza na Roho ni wanaomtafuta Mungu kabla.
Whoever started with the Holy Spirit are the one who seek the Lord before.
Amen.
Amen.
Wanaoweza kwa ndoa ni wale ambao wanaanza na Mungu.
Who are able in marriage are those one who they start with the Lord.
Usianze ndoa na uhusiano na mwili na ujanja na mipango yako, kwa sababu maroho anaopinga ndoa yako.
Don't start with your marriage with the relationship, with your body, with cunning, with your plans. Because the Spirit, whoever opposes the marriage,
Aha, leo ninakufunza polepole, lakini kubali
Amen.
but accept when you meet with this man, when you meet with this woman, present her
unapopatana na ule mwanaume, unapopatana na ule mwanamke, mpresente kwanza
Amen.
first, so as the
ili wazee
Amen.
elder to ask the
wamuulize Bwana.
Amen.
Lord.
Amen.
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 Ndoa si mbaya, ndoa ni mzuri, huduma si mbaya, huduma ni mzuri.
Marriage is not bad. Marriage is so good. Ministry is not bad. Ministry is so good.
Nimeacha huduma kwa sababu ya mvita.
I've left the ministry because of battles.
Hello.
Hello.
Amen.
Ijapo umeacha huduma kwa sababu ya mvita au kuchaguliwa na Mungu,
If you have left the ministry because of battle, you are not chosen.
Amen.
maroho haikutambua,
The Spirit does not know
Amen.
wanadamu ndio wamekutambua.
you. Men are the one who knows you.
Amen.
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 Kwa sababu ndoa haiwezi kujengwa na elimu.
Because marriage cannot be built with our education.
Amen.
Unaweza kwenda mashule, unajua kizungu sana, unaweza kuwa na pesa mingi sana, lakini haiwezi kujenga ndoa.
You can be going to school. You know how to speak English. You can be having money, but it cannot build your marriage.
Amen.
Kinachojenga ndoa
Whatever build a marriage
Hekima.
is you.
Hekima.
hekima na elimu ni vitu tofauti.
Wisdom and knowledge, wisdom and education are different
Amen.
Leo kuna watu wengi wanatumia elimu kwa ndoa
people. There are people today, they are using their education in their marriage
Amen.
na dunia vile inavyoenda, wanalinganisha
and the way the world is going. They compare
ndoa na dunia, lakini wanasahau ya kwamba ndoa ni roho, ni maisha ya roho, kwa sababu pana agano, mali pana agano, spirit iko pale.
their marriage and the world, but they forget that marriage is in spirit, the spiritual life. Because there is a covenant, where there is a covenant, there is a spirit operating.
Si ulichagua eh?
You are chosen.
Si ulichagua ndio ukaamua.
You choose and you decided.
Jua kwamba maroho iko pale.
Know that there are spirits there.
Amen. Amen.
Ndio kwa maana tuna present kwa wapakaliwa mafuta wa Mungu ili waipeleke, waipresent.
That's why we present to the anointed of God so as to take it, to present it.
Sijawahi kuona mwanamke wa elimu amejenga ndoa.
I've never seen a woman who is educated has edified or
Amen. Amen.
Hapana.
built his marriage.
Amen.
Hekima, hekima.
Wisdom.
Amen.
Wisdom.
Anokuwa na hekima
Whoever is wise,
Amen.
anajua kile anachoongea.
he knows what he is
Amen.
Kile unachoongea kitakuharibu
speaking. Whatever you speak will destroy you.
Amen.
wakati harmony inakuwa, aibu itakupata.
The moment harmony comes, shame will get you.
Amen.
Unajua kile uliongea,
You know what you spoke.
Amen.
lakini wakati mnakuwa na uhusiano, mnashikana mkono, wale uliambia si store,
But the moment you have a relationship, you are holding each other's hand. The one you told, they are not store.
Amen.
si bank,
They are not bank.
Amen.
They will speak it
wataongea.
Amen.
out.
Amen. Amen.
Kwa hiyo haujajenga, umebomoa.
You have not built your marriage.
Amen.
Lakini mwanamke anokuwa, kwa sababu hekima haifunzwi, hekima tunazaliwa nayo.
But a woman who, because wisdom never is never to be taught. Wisdom, we are born with it.
Amen.
Wewe tunza ndoa yako na elimu ya watu.
Take good care of your marriage with people's education and understanding.
Unakuwa kipepeo. Huyu anakuambia mimi wangu ni hivi, huyu anakuambia wangu ni hivi, huyu anakuambia yangu ni hivi.
If somebody tells this one, it because the other one tells you this, the other one tells you and this one is this.
Unaanza kutumia mbinu zote.
You start applying all of them.
Unaanza unajaribu ya Catherine, unajaribu ya Selina, unajaribu ya Hana.
You try them. You try for Selina. You try for Anna.
Hii yote kwa sababu ulibeba
All this you combine because you carried
Amen.
hekima yako
your wisdom.
Amen.
ukiacha kwa tumbo ya mama.
You left in your mother's womb.
Amen. Amen.
Wanatokaka na hekima.
They do get out with wisdom.
Wewe uliacha yako ikufuate.
You left your wisdom
Amen.
Ndio kwa maana unatafuta elimu.
to follow you. That's why you are looking for education.
Ndoa, kama unataka uishi na amani, usikuwa mtu unaongea, kwa
Marriage. If you want to live in peace, don't be speaking.
Amen.
sababu kile unachoongea unapeleka viwango vya roho.
Because whatever you speak, you are taking the spiritual world.
Amen.
Anokuwa katika ndoa, mapito yote unaopitia ni changamoto ya kukuongezea
Whoever is in marriage, every challenge that you are facing is a challenge to add
Amen.
hekima.
wisdom to you.
Amen.
Au utawaacha sana, utawaacha sana, lakini wewe haubadiliki.
You continue to live there, but you can't change.
Siku utabadilika, utavumilia.
The moment you'll change, you'll be patient and persevere.
Nipe amen.
Say amen.
Amen.
Nirudi mahali nilikuwa ama niendelee? Amen.
Amen.
Kanisa haiwezi kufaulu usipoanza na maombi, kwa sababu maeneo yote maroho iko.
The church cannot succeed when you don't start with prayer. Because every area, there are spirits there.
Amen.
Kuna maroho ya usharati,
Spirit of fornication,
Amen.
kuna maroho ya ulevi,
spirit of
Amen.
kuna maroho ya uongo, kuna maroho ya wizi, kuna maroho ya mvita, kuna maroho vitu kila maneo, hata Soweto kuna maroho.
drunkenness, spirit of lust, spirit of stealing, spirit of battle. There are things. Every area, even Soweto, there are spirits there.
Jinsi gani utaweza kufaulu kanisa kupata wanafunzi?
In which way can you be able to overtake, to succeed in the church, to get disciples?
Amen.
Hatuna lazima na watu, kwa sababu vile uko pale, hii si kanisa ya kwanza wewe kuingia.
We are not in need of people, because the way you are there, this is not the first church for you to enter.
Amen. Amen.
Hii si kanisa ya kwanza.
Not the first church.
Haya mafunzo si mara ya kwanza wewe
The teaching is not the
Amen.
kusikia.
first time to hear this teaching.
Amen.
Lakini utofauti ni nini?
But what are the difference?
Kufanika mwana,
To become a
Amen.
kufanika mwanafunzi, kwa
son, to become a
Amen.
sababu mwanafunzi anaongezeka.
disciple. Because a disciple is being
Amen.
Unaongezeka elimu,
added, will
Amen.
unaongezeka elimu.
continue to grow.
Kwa ajili elimu
Amen.
In order to grow,
ipate nafasi, inatakiwa kubomoa maroho
you are supposed to demolish the spirit
Amen.
inayotawala maeneo yale.
that dominating that area.
Unaweza kuwa kanisa lakini una manipulate na maroho ya usharati, una manipulate na maroho ya uongo, una manipulate na maroho ya wizi, na uko kwa huduma.
You can be in the church, but you are being manipulated with the spirit of fornication. You are manipulated with the spirit of lies. You are manipulated with the spirit of stealing. But in the ministry,
Lengo si kujaza jengo, lengo una wanafunzi wangapi?
the main reason never to fill the building, the main reason, how many disciples do you have?
Amen.
Kwa sababu wanafunzi wataendelesha safari, wataendelesha mwito.
Because the disciples, they'll continue with the journey. They'll continue with the calling.
Wengi tunao kanisa wafuata miujiza.
Many people you have in the church, they follow miracles.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtu anapofuata miujiza hana lazima na mafunzo.
If somebody follow a miracle, he's not in need of teaching.
Amen.
Hana lazima na mafunzo.
He's not in need of teaching.
Amen.
Havina maana.
Amen.
It's not important to him or her.
Kwa ajili uelewe kile ninachosema.
In order to understand what I'm saying.
Nani ako na tafuta? Hakuna buku. Buku. Nani ako na buku yake ya kuandika laini hii? Wanafunzi hawezi kwenda shule usipokuwa na vitabu.
Disciples, you cannot go to school when you don't have books.
Amen.
Lakini kanisa tunaenda vile tunavyo.
But in church, we go the way you are.
Amen. Amen.
Lakini kutafuta elimu wanatucommand tukuwe na vitabu kadhaa.
But to look for education, we are commanded to have certain books.
Lakini kanisa,
But in church,
ndiyo inatupeleka viwango vya kuwa na elimu,
it's the one that takes us to different levels, to have the
Amen.
vya kuwa na hekima,
understanding, to have wisdom,
Amen.
vya kuwa na ujuzi,
to have the skills,
Amen.
vya kuwa na maono.
to have the vision.
Amen.
Shetani ametushika.
The devil has taken hold of us.
Hawezi, hawezi.
You can't. You can't.
Unabaki hapo.
You remain the way you are.
Jaribu kidogo imekutoa.
Just try. It's just a little temptation takes you away.
Kwa sababu gani?
You have not accepted to be a disciple of Jesus in order to apply what you have received.
Haujakubali kufanyika mwanafunzi ili utumie kile umepokea. Una miaka ngapi kwa wokovu?
How old are you in salvation?
Una nini?
What do you have?
Hii si kanisa ya kwanza.
This is not the first church.
Amen.
Halo watu wa Mungu.
Amen.
Hello, the children of God.
Halo watu wa Mungu.
Amen.
Hello, people of God.
Kwa hiyo mafunzo kama na haya hatupewe na mwanadamu.
Now, the teaching like this one, we are not given by human beings.
Ni wakati tunapofunga na kuomba,
It's the moment we pray and fast.
Amen.
Mungu anatupa siri.
God give us the secret.
Amen.
Nilipoanza huduma hii, sikuanza na mtu.
When I started the ministry, I never started with people.
Amen.
Sikuanza na mtoto wangu, sikuanza na mke wangu, sikuanza na mshirika, sikuanza na mhuduma yote.
I never started with my children, by my wife. I never started with a member. I never started with any minister.
Nilianza peke yangu na Mungu.
I started I alone with God.
Nikabeba huduma yangu, nikapresente kwa Mungu.
I carried the ministry. I presented to the Lord.
Sikupanga ya kwamba nitapata jengo kama hii.
I never planned that I'll get a certain building like this.
Sikupanga ya kwamba nitapata mshirika kama wewe.
I never planned that I'll get a member like you. I never planned that I'll get instrument like this.
Sikupanga ya kwamba nitapata vyombo kama hivi. Lakini vile nilivyompresente Mungu huduma yangu, Mungu akajua mali nitakuweka, mali itakupangia.
But the way I presented to the Lord my ministry, God knew where I placed him, where I arranged for me.
Hawezi kutawala mali pale usipotambua maroho inayokuwa inazuilia watu.
Cannot dominate that place when you don't recognize the spirit that hindering people. Amen.
Roho ya kwanza usharati, ya pili ni tamaa.
First spirit, fornication, adultery, and lust.
Amen.
Amen.
Nikamwambia Jehova, uniwezeshe nisijue nisijue kuuza huduma yangu kwa mwanamke wa mchanga huu.
I told the Lord, make me to be able never to know, never to know, to sell my ministry to a woman of this world.
Direct umejiconnect.
You have connected.
Nipe amen.
Say amen.
Ni kwa sababu gisikani wanaweza kukupata maisha ya kiroho ili ukuwe kawaida, ni kwa njia ya usharati.
Because in which way can you get in a spiritual life for you to be carnal in the way of fornication?
Unapoingia direct wanakuona kwa TV hivi, wanakuweka kwa viwango ya wote.
When you enter, they see you, they put you in the level of other people.
Wao ndio wanaanza kukufinya.
They are the one who will be manipulating you.
Maombi inaisha, mambo ya Mungu inaisha, kazi yako unabaki kuongea mambo ya watu ambaye haikujenge.
Prayer ends, the things of God stop. Your work is made to talk people's issue. It does not edify you.
Lakini kanisa ya Antiokia walikuwa wanaomba, wanafunga.
But the church of Antiochia, they were praying and fasting. Amen.
Nikamwambia Jehova, sitaki unipe tamaa ili nisimame kwa madhabahu yako kwa njia ya uongo ama kutamani vitu vya mtu.
I told the Lord, I don't want you to give me lust in order to stand in your altar in true lies or to desire somebody's property the way I am.
Vile niko hapa, ukikuwa naye, usipokuwa naye, mimi ninakupenda kama mtoto wangu.
If you have it, when you don't have it, I love you like my son.
Nina mipaka na wewe, na wewe kuwa na mipaka yangu.
I have boundaries with you. You need to have boundaries.
Usipokuwa na mipaka kwangu, sikutambue kwamba mtoto wangu.
When you don't have boundaries to me, I don't recognize you as my son.
Amen.
Ni maana bado unatafuta, enda utangukie baba yako,
That's why you are still looking.
Amen.
kwa sababu baba yako mtaelewana.
Because your father will come to in agreement with your father.
Lakini nikamwambia Jehova, nipe siri.
But I told the Lord, give me the secret.
Ndio kwa mara madhabahu haya haijazimika moto.
That's why this altar, The fire has not
Amen.
Monday inawaka,
been quenched.
Amen.
Tuesday inawaka, Wednesday inawaka, Thursday
Amen. Amen.
It has been lighted.
inawaka, Friday inawaka,
Then Thursday, Friday,
Amen.
Saturday inawaka, Jumapili inawaka, inawaka.
there is fire. On Sunday there is fire. There is fire.
Hiyo ni siri kubwa.
The only secret we have.
Siri kubwa.
The only secret.
Wengine wanasema ni kelele, wengine wanasema ameshinda cha kufanya.
Others they say you are making noise. Others are saying they don't know what to do.
Hapana, sijashinda cha kufanya.
Amen.
Nimechaguliwa, nimeitwa
Amen.
I've been called.
na nimetumwa, na nimetumwa.
I've been sent. I've been sent.
Acha nitabirie mtu siku ya leo, siku ya leo, maisha yako tunayapresent kwa madhabahu ya Mungu.
Let me prophesy to someone. Today, today, your life, we are presenting God.
Amen.
Hakuna kitu kinachoua roho kama kufungua zipu.
Nothing that kills the spirit like to open up your zip.
Amen. Amen. Amen.
Over to me, please.
Hiyo hapa usiseme.
You don't speak.
Hapa iko.
It is here.
Amen.
Na acha nikwambie, sisi watu tunayoomba sana, maombi yanaleta urembo.
And let me tell you, we people who do pray, prayer brings.
Amen.
Kama hujui,
If you don't know how to
Amen.
maombi inakulembesha.
pray makes you to be
Amen.
Maombi inakurudishia kijana.
beautiful. Prayer makes you to be young.
Amen.
Maombi inaleta
Prayer brings
Amen.
watu wanakutamani.
people to desire you to be attractive.
Amen.
Maombi inakupa kibali.
Prayer gives you favor.
Amen.
Lakini hauko kwa ajili ya kufuata
But you are not in order to follow
Amen.
kila watu, lakini uko kwa ajili ya kufuata ule aliyokuchagua.
what? But in order to follow the one who chose you.
Amen.
Anasema nini?
He says, what does he say to you?
Amen.
Amen.
Wa kesho ndio tutaongeza. Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Acha niende haraka. Acha niende haraka. Katika
Through
wakati unapotaka kuinuka maisha ya roho, inatakiwa ubaki peke yako ili utafakari maisha ya roho.
You want to raise in a spiritual life, you are supposed to remain alone so as to meditate the spiritual life.
Watu wengi hawafaulu maisha ya roho.
Many people never succeed the spiritual life because they are dealing with many people, they are following
Kwa sababu gani? Wanaikana watu wengi, wanafuata watu wengi,
Amen.
people, they
wanajilinganisha na watu wengi.
Amen.
compare with many people.
Baki peke yako
Remain alone
Amen.
utafakari
and meditate
Amen.
maisha ya roho.
spiritual life.
Roho Mtakatifu atakupa uwezo, atakupa ufunuo, atakupa ushindi.
Holy Spirit will give you power, will give you revelation, will give you victory.
Toka viwango vya watu, toka viwango vya watu, toka viwango vya watu, toka viwango vya watu.
Out from people, get out of them, get out of them, get out of people.
Wewe unataka kufanya huduma kama pastor fulani, ninataka niimbe kama mwimbaji fulani, ninataka nitoe kama mtoaji fulani, ninataka niombe kama mwombaji fulani.
You want to do the ministry like certain pastor. I want to sing like a certain worshiper. I want to give like certain giver. I want to pray like somebody else.
Toka viwango vya watu.
You cannot get a God to give you a, when you meditate the things of the Spirit.
Mungu akupee wakati unapotafakari mambo ya roho,
Amen.
kwa sababu kwa store ya Mungu strategy haijaisha, bado anatoa, bado anatoa, bado anatoa.
Because in God's store, there are many strategies. They have never ended. He's still giving out. He's still giving out.
Kwa ajili wewe kutambua, angalia mitume waliokuwa wanafunzi wa Yesu walitumika kwa strategy yao.
In order to recognize, look upon the apostles. Who are the disciples of Jesus? They operated in their strategy.
Angalia wana wa manabii walitumia kwa strategy yao.
The sons of the prophet, they operated in their strategy.
Angalia watoto wa Paulo walitumika kwa strategy yao.
Look upon the sons of Paul. They
Amen.
Hata sisi wa leo
apply their strategy. We of today,
Amen.
tunatumika kwa strategy yetu.
we are operating in our own strategy.
Amen.
Nipe amen.
Say
Amen.
Nipe amen.
amen. Say amen.
Amen.
Ambia jirani wako, shout amen.
Tell your neighbor. Shout amen.
Amen.
Siri ya kwanza, ule anaandika siri ya kwanza ni maombi.
The first secret, the one who is writing the first secret is prayer.
Kwa nini maombi?
Why prayer?
Kwa sababu niko nyumba ya Mungu.
Because I'm the temple of God.
Nyumba ya Mungu haiwezi kunyamaza kusipokuwa maombi.
The temple of God cannot be quiet when there is no prayer.
Sasa wewe umulete kitabu, utajuaje? Hawezi kugrow.
You cannot grow.
Utazidi kuwa mtu wa wachungaji.
You continue to be a member,
Hata mimi utanyacha na utaenda.
even if you leave me also, and you'll go to somebody else.
Lakini ukiandika, ukiyarudia, yatakufanya ukue.
But if you write it down, when you keep on reading, it will make you to grow.
Na wewe unaweza kuwa mhuduma kuniliko.
And you can be a bigger minister more than me.
Amen.
Amen.
Wanafunzi,
The disciples, wave at me, wave at me, please.
fanya hivi, fanya hivi. Kuna watu vitu vya maana hawavifuati.
There are people who don't follow things which are important.
Lakini uliona nani?
But did you see somebody?
Uliona nani? Hiyo ndio wanatafakari sana.
That's why they meditate so much.
Amen. Amen.
Unaona ule kabila ile?
Do you see that tribe?
Hiyo ni kabila fulani.
This is a certain tribe, you know.
Unajua sana.
Amen.
Lakini hivi havijui.
But this one, you don't know it.
Ya kwanza ni nini? Ni maombi.
The first thing is the prayer, because I'm the temple of God.
Kwa sababu niko nyumba ya Bwana. Ya pili ni matoleo ambaye ni chekumi na sadaka zingine.
The second thing is giving, which is 10% and other offering.
Oh. Hivyo vitu viwili ambavyo shetani ameikalia watu wa Mungu.
These two things, which the devil has dominating over the children of God.
Watu wa Mungu hawataki maombi.
The children of God don't want prayers.
Watu wa Mungu hawataki kutoa.
The children of God don't want to give.
Never. Hawataki. Kwa ajili ya utowe inatakiwa uambiwe maneno ya uongo.
In order for you to give, they are
Amen.
Utakufa, toa sadaka fulani kwa ajili ya kufaulu.
supposed to lie to you and to threaten you in order for you to succeed.
Dada mmoja amekuja kuniambia, sijui kama amekuja leo.
One sister came and told me, I don't know if she's present.
Amekuja, nikaongea mambo yake, nikamwambia, akasema nilienda nyumbani.
She came, I spoke about her issues. I told her, she said, I went home.
Pastor, nimecheka sana, nimefurahia sana, nimetoka na amani na nimesema nirudi tena.
I've been laughing. I've been so happy. I went out with peace. And I said that I'll come back again.
Hata ule alionileta niliona alikuwa anachelewa, nimemwacha, nimekuja tu nikuone, uongee tena nifurahie.
Even the one who brought me, I saw she was coming late. I left her. I've come just to see you and speak again and for me to be
Amen.
Yeye amefuata tu kuongea.
happy. She has been following the talking.
Amen.
Sasa alipokuja akasema, kwa nini wewe uko tofauti?
Now when she came, she said,
Kwa sababu wachungaji mahali pengine kwa ajili shida aliyoenda nayo walimuomba 7,000.
because the other pastors requested for 7,000.
Akatoa 7,000.
She gave out 7,000.
Zero. Akaenda wakaomba tena 7,000 na mbuzi.
She went again. They requested for 7,
Akatoa mbuzi na 7,000.
the sheep and 7,000.
Zero.
Nothing.
Wakaomba tena 3,000 kwa mwingine.
They requested 3,000.
Zero. Sasa amechoka. Akakuja sasa, nikamwambia mimi ni bure.
Na ya bure, unajua ya bure watu wanapuuza. Ndi Mungu anafanya.
Amen.
Kwa sababu aweke imani kwa pesa yako.
Amen.
Unaweka imani kwa Mungu.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Na ushuhuda wake utatimilika.
Amen.
Atakuja kutoa ushuhuda hapa.
Amen.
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 Na akashangaa.
And she was amazed.
Akashangaa. Kwa sababu watu wanapenda kudanganya.
People like to be lied.
Sadaka inayokubalika na Mungu inatakiwa itoke ndani ya moyo.
It's supposed to come out of
Amen.
Kwa mtu anaokuwa na ufahamu.
your heart.
Amen.
Usitoe kwa sababu mwingine anatoa.
Amen.
Others are giving.
Toa na kujua kile unachofanya.
Give by knowing.
Amen.
Wengi wameuza maisha yao kwa kutoa.
Others
Wengi wameharibu maisha yao kwa kutoa.
they have destroyed.
Amen.
Halo. Maombi na matoleo imeua watu. Leo hauna mwaminifu. Ninataka niongelee kwanza kuhusu matoleo ili nimalize na maombi. Kwa nini matoleo?
Why give?
Kwa nini tunalipa chekumi?
Why do you pay 10%?
Chekumi tunalipa.
We pay 10%.
Kuna mtu anataka kunisikia?
Is somebody wanting me?
Wale wanaandika waandika kabisa.
Those who are writing.
Wale wana masimu ya TikTok mnaweza kuandika tena pia. Hiyo isibaki tu ya TikTok, watu wakuona kwa TikTok, si unaweza kuandika tena hii. Hata hivi vitu si unaweza kuandika tena uweke kwa TikTok. Kuliko unaruka. Mama munene, mama munene. Unacheza wanga ni munene, hawanga. Unamaliza unaika stress na kupita, lakini kwa mtandao unaonesha furaha.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa nini tunalipa?
Why do you pay 10%?
Tunalipa chekumi kwa ajili ya kuonesha obeisance,
We pay 10% in order to show obedience.
utiifu.
Obedience.
Hatutoe kwa kusukumwa, ni alama ya utiifu.
We don't give by being pushed. It is a sign of obedience.
Anokuwa na utiifu anajua dhamana ya matoleo.
Whoever is obedient, he knows the value of giving.
Kuna watu wanahesabu hawatoaki, lakini wanatamani mambo makubwa.
There are people, they have calculation, they don't give, but they desire great things.
Ukitaka kujiunganisha mambo ya roho
If you want to connect the
Amen.
ya kipato,
spiritual thing of
Amen.
toa.
money, you need to give.
Amen.
Toa kuwa
Amen.
Give.
mwaminifu.
Be faithful.
Umeonesha obeisance,
You have shown the obedience.
Amen.
utiifu kwa Mungu.
Obedience to our God.
Kwa nini tunaonesha obeisance?
Why do we show obedience?
Anaonesha obeisance
Whoever shows obedience
ni mnyenyekevu kwa Mungu. Usipokuwa na utiifu hauna mnyenyekevu. Ni mwaminifu. Namba 2 ni mwaminifu kwa Mungu.
is faithful to God.
Kwa nini utiifu na uaminifu?
Why obedience and faithfulness?
Kwa sababu Mungu ndiye aliumba vitu vyote.
Because God is the one who created everything.
Hii dunia yote, vitu vyote unavyo, baraka unazo, kazi unayo, ndoa unayo.
This world, everything in it that you have, the blessing you have, the work you have, the marriage you have.
Mungu ndiye aliumba vyote, nyumba unayo, Mungu ndiye aliumba vyote, uhai unayo, Mungu ndiye aliumba.
God is the one who created everything. The house you have. God is the one who created everything. The life you have. God is the one who created.
Amen.
Kama Mungu ndiye aliumba,
If God is the one who
Amen.
sasa kumpea kwa ajili ya kumheshimu,
created now, to give back to him, in order to honor him, to
Amen.
kumtii, kuwa mwaminifu
obey him, to be faithful,
Amen.
ni ngumu.
is so hard.
Anotoa anapresente kipato chake kwa Mungu
Whoever gives, he presents his
Amen.
kwa maisha ya roho.
income to the Lord in a spiritual life.
Amen.
Zaburi 24:1.
Psalms 24 verse 1.
Fanya haraka naanza kumaliza. Fanya haraka naanza kumaliza. Nimebakisha dakika chache.
Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 24 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
The earth and all that is in it,
Nchi na vyote vilivyokuwa ni mali za Bwana, si yako.
it belongs to the Lord.
Amen.
Lakini wewe unapiga hesabu yako, ya watoto wako, kula kwako, kuvua kwako
But you are doing your own calculation. To your children, you are eating and you are wearing.
Amen.
kabisa, lakini aliyokupa haujui.
You are doing it. But whoever gave to you, you don't know.
Kwa ajili ya kutoa, waambiwe, usukumwe, udanganywe.
In order to give, to be told, to be pushed, they lie to you in order for you to give.
Amen.
Shetani ameshika watu.
The devil has taken hold of
Amen.
Watu wengi ambao Mungu amebariki kupitia maombi, wasipomtambua Mungu, maisha yao itaenda na wanarudi.
people. Many people who God has blessed through prayer. When they recognize the Lord, their life, They'll keep on going and coming back.
Amen.
Lakini kama umeombewa na Mungu amekusaidia, jua kwamba chekumi toa,
But if you are there prayed for you and God has helped you, know that 10% give it.
Amen.
sadaka toa,
Amen.
Offering you need to give.
mahitaji mingi toa,
Many needs you are supposed
Amen.
fanya vitu vingine kwa moyo wako bila kuambiwa.
to give. Do other things in your heart, not being told.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo shetani anapokuja anapata Mungu vile ako roho amezingira vitu vyako.
When the devil comes, he gets the Lord. The way is in spirit, has protected and covered your things.
Amen.
Sinipe amen.
Say amen.
Amen.
Cho kwa maana anasema kitabu ya Malaki, Malaki 3 10 hadi 11.
That's why I said in the book of Malachi, Malachi 3, 10 to 11.
Malaki 10, Malaki 3:10 hadi 11.
Malachi 3, Malachi 3, chapter 10 to 11.
Anasema nini?
What does it say?
Kitabu ni cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani.
Leteni, anasema leteni zaka kamili.
Bring. It says bring.
Kuna watu hapa waletaka zaka kamili.
There are people.
Tukianza hapa sasa, kuna watu watatoa 50.
When you start here now, there are people will give out 50 bob.
Mungu amekupa uhai.
God has given you life.
Kuna watu hospitali kwa ajili ujue, unajua bei, unajua masomo ya daktari kuliko mpango ya Mungu.
People in the hospital, in order for you to know. You know the value and the education of your doctor more than the plans of God.
Magonjwa ukienda, jambo la kwanza enda andikisha, ni pesa,
The sickness when you go, first thing, go and write it down.
Amen.
dawa ni pesa.
It's money.
Amen.
Lakini ukikuja kwa Mungu bure.
Medicine is money. But when you come to the Lord, you come empty.
Tukisema utoa hapo utatoa 50, tena umeifinya.
When you say give, you give out 50 bob. And you're hiding it.
Amen.
Sinipe amen.
Amen.
Mumekasirika.
Amen.
Siache ni watibu.
Let me heal you.
Amen.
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 Si ni watibu tu.
Amen.
Mnipigie makofi basi.
Clap for me, please.
Amen.
Ambia jirani wako umekasirika.
Tell your neighbor, are you angry?
Okay. Ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu,
So as to have food in God's house.
mkinijaribu kwa njia hiyo.
If you test me in this way, go to him.
Mungu kwake anayesema mumujaribu,
He says you test him.
Amen.
ni kumaanisha kwamba shetani amefunga wingi.
It means that the devil has closed
Amen.
Ndio kwa maana Mungu
people's hands.
Amen.
anasema unijaribu kama.
That's why the Lord says, test me and see.
Amen.
Njo Mungu anajua unaongeaka.
That's when God knows that you do speak.
Amen.
Njo Mungu anajua unapikake hesabu.
He knows that you do calculation.
Amen.
Njo Mungu anajua unamdanganyaka.
He knows that you do lie to him.
Amen.
Anasema unijaribu.
He says, test me.
Amen.
Unijaribu.
Test me.
Amen.
Aya.
Amen.
Kuna mtu anataka kujaribu Mungu.
If
Wewe
Amen.
somebody in need of test, test, in which way do we test the Lord?
unajaribu Mungu kwa njia gani?
Just test me.
Unijaribu tu.
Amen.
Si kwa njia nyingine, kwa njia ya kutoa.
Not in other way, in the way of giving.
Amen.
Just test me.
Nijaribu tu, endapo sijafanya
Amen.
If I never done
kazi.
Amen.
anything, why?
Kwa nini jaribu?
Test.
Amen.
Kwa sababu sisi ni wagumu.
Because we are hard.
Amen.
Sisi ni wachoyo.
Amen.
We are selfish.
Tunapenda vitu vya Mungu lakini hatupenda Mungu anaopeana.
We like the things of the Lord, but we don't love the Lord who gives out.
Amen.
Sisi ni watoto, hatuna ukomavu.
We are still children. We are not mature enough.
Mungu amekupa kidogo,
God has given you a little.
umekuwa na kiburi.
You keep on boasting.
Oh, Mungu alinifanya vizuri.
God made me to be there.
Kwa hiyo mwito, Mungu alinifanya vizuri.
Now in this calling, God did this to me.
Ukitoa sawa, usipotoa sawa.
If you give, if you don't give, it's also okay.
Haitanizuia kuhudumu.
It cannot hinder me to minister.
Ninadumu kuanzia Monday hadi to Monday.
I minister from Monday to Monday.
Amen. Amen.
Lakini ule ninaotumikia hajawahi kuniacha.
But the one whom I'm serving has never
Amen.
Hajawahi kuniacha.
forsaken me. He has never forsaken
Amen.
Anajua ya kwamba ninamtumikia.
me. He knows that I'm serving him.
Amen.
Sasa sikia kitu kingine ninachoshangaa.
Now, listen to what makes me to wonder.
Unaweza kuona wale unayodumia unatoa jasho hawakukumbuki, lakini wale unayoombea kwa mbali wanakukumbuka.
You can see the one you are ministering. You are sweating. They don't remember you. But the one that you prayed for, who are far, they do remember you.
Amen. Amen.
Nimefisha anko wangu, hata pole sijaona.
My uncle is dead. Even to say sorry, I'm not
Pole
Amen.
Just to my
kwa watoto wangu sijaona.
Amen.
sons, I'm not saying.
Pole.
Just say sorry.
Amen.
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 Pole
Amen.
kwa Watoto pole tu, siombe si kitu, lakini mtu ninaoombea akanitumia pesa, akasema nimeona kwa mtandao, pole sana, pole sana, pole sana. Akanitumia, kisha akatuma mke wake, enda uangalie pastor.
He sent me something. They send the wife. Go and look to the servant of God.
Yengekuwa wewe, hiyo kanisa haina upendo.
If it could be you, this church does not have
Hii kanisa haina upendo.
They don't love My uncle is dead.
Nimefisha anko yangu. Hata pastor.
Even pastor.
Mimi siku hapa, ukikuja ni sawa, usiponipa pole si wewe uliniita.
I'm not here. Come is When you don't say so, Amen.
Ule aliniita ni Mungu.
Amen.
Ninakudumia tena vile ilivyopaswa.
Amen.
Ninafunga, ninaomba, ninafunga, ninaomba, ninafunga, ninaomba.
Amen. Amen. Fast.
Alo.
Amen.
Anko wangu amezika jana.
He has been buried yesterday.
Kabisa, na miaka 70.
With 70 years.
Acha nirudi pale. Kutoa.
Giving.
Jaribu Mungu.
Now test the Lord.
Jaribu.
Just test him.
Jaribu.
Test the Lord.
Aha. Tupa papa, tupa kitabu. Tupa kitabu. Tumenunua TV kwa ajili ya vitabu. Anasema mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Yeye ni Bwana wa majeshi na askari wa vita.
The Lord of hosts.
Amen.
Wakati unapotoa kamili, yeye atapigana na yule mtu nitakwambia sasa.
Warrior. When you give, He will fight the one that I'm going to That's why business How many times have you been giving to the Lord?
Ndio kwa maana business yako haiongei. Umemtolea Mungu mara ngapi? Uko mwaminifu?
Are you faithful or not?
Mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Know that I'll open the windows of heaven and to pour blessing, never to have enough space
Kumaanisha tunapomjaribu Mungu atatubariki, hatutakosa chakula, hatutakosa mavazi, hatutapungukiwa na chochote.
He bless us. We never lack. We never lack. Nothing will be missing in us.
Unapoona vitu vinakuwa sawa, hautoi, usione kwamba Mungu hajui.
When you see things are okay, you don't give. Don't think that God does not know.
Sema kama ulipewa kwa uchao ama uliiba, lakini ulipewa kwa maombi na unaomba, Mungu amekuangalia, anakungojea.
Say maybe you are given through witchcraft or restore. But you are given through prayer and you are praying. God is looking at you. He's waiting for you.
Sasa sikiliza 11.
Now listen to verse 11.
Nami, huyu sasa ni Mungu, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Now this the Lord, and me, because of you, rebuke the devourer.
Amen.
Yeye alaye. Ndio kwa maana unapoteza madeni, watu wanakimbia, vitu vyako vinarabika.
That's why you lost debt, people are running away, Your things are rotten.
Alaye
The devourer.
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, hataharibu ule mlai, haiwezi kuharibu business yako, haiwezi kuharibu mipango yako, haiwezi kuharibu safari yako.
Oh, he never destroy your devourer will never destroy your plans, your business. He cannot destroy your plans. He cannot destroy your journey.
Wala mizabibu yenu hautapunguzishwa matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Magonjwa mengi
Many sickness
ni mwizi, mulafi, mulafi anokula, anaingia, anaiba, anaacha magonjwa kwa sababu hautowaki.
is a devourer. A devourer. Whoever eats, he enters, he steals, he leaves sickness because you don't give.
Acha iende kwa daktari.
Let it go to the hospital.
Amen.
Wa madeni wanachukua walipi kwa sababu hautowaki.
Amen.
Because you don't give.
Unaenda kununua shamba ya problems kwa sababu hautowaki.
Go and buy a Because you don't give.
Hello.
Hello.
Amen.
Unafanya kazi, mshahara wako wanakulipa nusu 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 nusu, haikusaidii kwa sababu hautowaki.
Because you don't give.
Na unataka kusaidika kivitu.
And you want to be helped.
Sema leo
Say today,
Leo kwa
kwa jina la Yesu
in the name of Jesus Christ,
jina Yesu nimefunguka.
nimefunguka.
my eyes are open.
Ambie tena jirani nimefunguka.
Tell your neighbor, my eyes are open.
Nimefunguka.
Mwambie tu nimefunguka.
Tell your neighbor, my eyes are open.
Nimefunguka.
Mwambie tena nimefunguka.
Tell your neighbor, my eyes are open.
Nimefunguka.
Yeye asemi eh? Kwa nini asemi? Mwambie kwa nini hausemi? Kama uko mwaminifu kwa Mungu kwa kutoa, yeye atakuprotect.
If you're faithful to God through giving, He will protect you.
Amen.
Halo?
Hello?
Kama uko mwaminifu, ataprotect watoto wako, ataprotect kazi yako, ataprotect business yako.
If you're faithful, He will protect your children. He will protect your job. He will protect your business.
Sasa angalia, kuna mtu kwa Biblia anaoitwa Ayubu.
Now look, there is somebody in the Bible who is called Job.
Ayubu, Mungu alikuwa amemjua.
Job, God knew him.
Kila mtu anaochaguliwa na Mungu, Mungu ndiye anamjua, na Mungu anabeba vitu vyake anaweka ndani mwake.
Everybody is chosen by God. God is the one who knows the person and carries things and places in him.
Popote unapokuwa, Mungu anakuprotect kwa sababu kuna alama yake ndani mwako.
Wherever you are, God protects you because there is a sign of God in you.
Uaminifu.
Faithfulness.
Ayubu,
Job, God knew him, but the devil knew Job through things which he had.
Mungu alimjua, lakini shetani alijua Ayubu kupitia vitu alivyokuwa navyo. Mungu alijua Ayubu kupitia moyo na kitu alichoweka ndani mwake.
God knew Job through the heart and what he placed in him.
Sasa wewe ujiulize, ni nini ambacho Mungu ameweka ndani mwako?
Now you ask yourself, what has God placed in you?
Amen.
Kwa sababu Ayubu alijua kwamba hii mali niko nayo na watoto niko nao imetoka kwa Mungu.
Because Job knew the wealth I have, the children I have, it has come from the Lord.
Sitaongoja Mungu aniombe, lakini ninatolea watoto wangu, ninatolea kazi yangu, ili Mungu anijue zaidi.
I cannot wait God to request from me, but I'm giving in behalf of my children, behalf of my job, so as God to know me more.
Na Ayubu anachukua, anaenda anatolea Mungu.
And Job took, he went and gave it to the Lord.
Saa zingine watoto wangu wamefanya dhambi, acha nimtolee Mungu.
Maybe my children have sinned. Let me give to the Lord.
Saa zingine watoto wangu wamefanya dhambi, acha nimtolee Bwana.
Maybe my children have sinned. Let me give to the Lord.
Siku moja wana wa Ayubu, unajua wale watoto ni wako, hii business ni yako, kwa sababu haujaipea Mungu.
One day, the sons of Job, you know, your children who are yours, the business is yours, because you have never dedicated to the Lord.
Ukipea Mungu business yako, hataita tena ni yako,
When you give it to the Lord, he never called
Amen.
ataita ni business yake.
it yours. He called God's business.
Amen.
Ukipea Mungu watoto wako, hataita tena na watoto wako,
When you give your children to the Lord, you never call your children.
Amen.
ataita na watoto wake.
You call God's
Amen.
Ndio kwa maana unasikia maandiko inasema wana wa Mungu
children. That's why you hear the scripture say, the sons of God.
Amen.
Amen.
wakatoka viwango vya kuitwa wana wa Ayubu, kwa sababu Mungu alikuwa ameshaweka alama yake juu yao.
They got to the level of called of sons of Job because God has put his marks on them.
Na mali walipokuwa, shetani akawatembelea.
And where they were gathering, the devil visited them.
Shetani anatutembelea mahali popote, hata hivi kwa kanisa shetani ako.
The devil visits us everywhere. Even the way we are in the church, the devil is visiting here.
Hata hivi kwa kanisa shetani ako.
The way we are in the church, the devil is here.
Kazi yake kuharibu mikutano, kuharibu maono, kuharibu maendeleo, kuharibu huduma.
His work to destroy the meeting, to destroy the mission, destroy progression, destroy the ministry.
Amen.
Ndivyo
That's how.
kwa ndoa yako shetani yako,
In your marriage, the devil is there.
Amen.
lakini kinachofanya shetani asipate nafasi ya kutawala katika kazi ya Mungu ni wakati tunabeba hii kazi kumwachia Mungu, kumtolea Bwana, ndipo Bwana ataprotect.
But whatever makes the devil never get a place to dominate through God's work is the moment we carry this job and leave it to the Lord. We give to the Lord. That's when the Lord will protect.
Shetani atakuwa na mishale yake, atarudi.
The devil will have his arrows, release his plans, will go back with it.
Atakuwa na mipango yake, atarudi. Hata kwa ndoa yako atakuja na maproblems, ataenda.
Even in your marriage, come with the problem, he'll go back with it.
Atakuja na ugomvi,
He'll come with
Amen.
ataenda.
quarrel,
Amen.
Kutokuelewana, ataenda.
Amen.
Kwa
he'll go back with it.
Amen.
sababu gani?
Why?
Ndoa yenu
Amen.
Marriage has been
imekingwa, imelindwa
Amen.
covered, has been
na Mungu.
Amen.
protected by God Himself.
Amen.
Shida haujampa,
The problem, you have not given it to God.
unajipika kifua. Ukipata problems unaenda kwa watu.
When you get a problem, you go to people.
Hapana, toka viwango vya watu.
No. Get out of that.
Ukipata problems, tafuta Mungu.
When you get a problem, seek the Lord.
Papa, kumbuka kazi yako, kumbuka sadaka ninakutolea, kumbuka kazi yako, kumbuka matoleo.
God, remember your work. Remember the offering that I give to you. Remember your work. Remember my giving.
Nilinunua speaker, nilinunua betri, nilinunua mic, nilifanya kifulani.
I bought a I bought betri. I bought a microphone. I did certain things.
Kumbuka.
Remember God.
Sasa wewe, hiyo ndoa Mungu ana protect.
That marriage, God is protecting.
Sasa wewe umeweka watu kwa ajili uishe vizuri, nani aseme?
In order to live well, somebody to say on your behalf.
Wakati mlioana mimi nilikuwa.
When you are married, was I present?
Sasa wewe unanipa mimi mzigo, na mzee mmoja anaweza kunipika Na hii ndevu ninakuja nayo.
You are being giving me, and Somebody can beat me. And the beard that I'm having, look at this person with
Angalia, nasema huyu mtu wa ndevu huyu anatetea mke wangu, inaonekana kwamba nilikuwa namuona anaongea kama anamwangalia.
Amen.
Unipe shida.
Amen.
Na mimi nitafika nitasema wewe ni mbaya.
Amen.
Hata kama yeye ni mbaya, mimi nitasema wewe ni mbaya.
even if it's bad, I say that you are the one who is bad.
Amen.
Usibeba ndoa yako kuweka pastor.
Don't carry marriage and put pastor.
Ndoa yako weka Mungu.
Your marriage put
Amen.
Ndoa yako weka Mungu.
God. In your marriage,
Amen.
Ndoa yako weka Mungu.
Amen.
put God.
Tumia neno la Mungu katika ndoa yako.
Apply the word of God in your marriage.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Ayubu, shetani alipokuja hakuweza.
Job, when the devil came, he was not able.
Hakuweza.
He was not able.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu Ayubu alisacrifice vitu vyake, watoto wake, maisha ya roho.
Because Job had sacrificed his things, his children, the spiritual life.
Na shetani alikuwa kiroho.
And the devil was in spirit.
Na shetani alipofuka akaona, wakakutana na Mungu.
And when the devil came, he saw, he met with the Lord.
Mungu ndiye alimuuliza, umemuona mtu wangu?
God is the one who asked Job, have you seen my son?
Amen.
Mtu wangu.
Have you seen my...
Amen.
Kwa nini?
Why?
Aliona utiifu,
He saw the obedience,
Amen.
uaminifu
Amen.
faithfulness, and
na obeisance.
Amen.
obedience.
Kanisa, watu wa Mungu, tunalia mafanikio, tunalia maendeleo, lakini Mungu hatujui.
The church, the children of God, we are crying for prosperity. We are crying for progression. But God does not know us.
Usifanye mambo ujulikane na Pastor Dudu.
Don't do things for you to be known by pastor.
Kuna watu wanasimama hapa kwa ajili ya kuombea chekumi, na kile wanachotoa si kamili.
There are people who stand here for pray 10%. But whatever they are giving, not
Amen.
Si kamili.
equal. Not
Amen.
Kwa hiyo malaika wa Mungu anayehesabu watoaji wa chekumi hauko,
equal. Now the angel of God who counts the givers of 10%, you are not in
Amen.
na utaona kazi yako inakuwa na shida,
his list. And you'll see your work will
Amen.
kwa sababu kile unachotoa si kamili.
be having issues. But whatever you are giving, not worthy.
Amen.
Umetumia mbeko ya shetani, ni uongo.
You have planted seed of the devil. Lies.
Amen.
Kama hauko na chekumi ya kutoa kamili, weka, andika tendo la shukurani,
If you don't have 10% of giving equal, put it and write the thanksgiving.
Amen.
usiandike chekumi.
Don't write 10%.
Amen.
Chekumi ni agano,
10% is a
Amen.
chekumi ni utiifu,
covenant.
Amen.
10% is obedience.
chekumi ni uaminifu.
Amen.
10% is faithfulness.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Nitakuwekea mikono sana,
I lay hands to you.
lakini maisha ya kiroho hautaweza.
But spiritual life, you never be able.
Kwa ajili ya kuweza, wakati tunakupresent kwa njia ya ukamilifu.
In order to be able, the moment we present you in the way of perfection.
Amen.
Anania na Safira walikufa, walitoa mingi, lakini walidanganya roho.
Ananias and Sapphira died. They gave up, but they lied the Spirit of God.
Shetani anaingia na kupa hesabu.
The devil enters and gives you a calculation.
Amen.
Papa, Mungu akinibariki.
The servant of God, if God bless me, if God will bless me, if God blesses you cannot do it.
Papa, Mungu akinibariki. Mungu akikubariki hautafanya, kwa sababu mtu anaofanya aongei.
Because somebody does, he never speaks.
Amen. Amen.
Piga magoti, andika, anza kuomba.
Kneel down and write it down. Start praying.
Mungu ukinibariki itafanya hii, itafanya hii.
God, if you bless me, I'll do this. I'll do this and that.
Mungu anaokuona mbinguni
God who sees in secret
Amen.
atakupa.
will give to you.
Amen.
Watu wanatoa chekumi ambaye si kamili ili wapee receipt,
People are giving out 10% is not worth to be given a receipt
upendeze mchungaji,
to please your pastor.
Amen.
lakini Mungu hakujua.
But God does not know you.
Amen.
Watu wa Mungu, na mimi ninatamani na vitu, lakini sitaki kudanganywa.
The children of God, I desire also, but I don't want to lie.
Amen.
Ninataka kusema ukweli.
I want to say the truth.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Faida ya kutoa.
The benefit of giving.
Faida ya kutoa.
The benefit of giving.
Tunatoa ili kusapoti kazi ya Mungu.
We give so as to support God's work.
Wale wanaoandika A, A.
Those who are writing, A.
Wale wanaotoa, tunatoa kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu.
Those who are giving, we give in order to support God's work.
B, tunatoa ili kusupport mtumishi wa Mungu.
Point number B. We give in order to support the servant of God.
Amen.
Amen.
Niwaambie ukweli.
Can I tell you the truth?
Niwaambie ukweli.
Can I tell you the truth?
Mwengekuwa watoto wangu, Vile nimefisha anko wangu, ni nyinyi ndio mwengekaa kikao ya kwamba huyu ni baba yetu, amefisha
Through my children, The way my uncle is dead, you are the one who could be having that this one is my father. The uncle
babu,
is dead.
tunaweza kufanya nini?
What can we do?
Kwa sababu kila wakati siwezi kutumia pesa ya business yangu, inatakiwa madhabahu huduma hii isimama na mimi.
Because every time I cannot use my money for business. The altar, this ministry, to stand with me.
Lakini wengine wenu wakipata matanga, mimi ninatoa yangu,
But others, when they get their funeral, I do give what belongs to me.
Amen.
ninatuma.
I do send.
Amen. Amen.
Wengi wanaopokea basha si wanatoa kanisa, natoa kwa ajili ya kuondoa
Many who receive their envelope.
Amen.
aibu.
Amen.
Sasa sikilize miandiko vile inavyosema.
Now listen to the way the scripture is saying.
Tusomee miandiko.
Read the scripture.
Wa Korinto wa kwanza 9
1 Corinthians chapter 9, 9.
9 13 hadi 14.
1 Corinthians chapter 9, 13 to 14.
Sikilize miandiko vile inavyosema. Wakati unapotoa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, unatoa kwa ajili ya kusapoti mtumishi wa Mungu.
When you give, in order to support God's work, you give to support the servant of God.
Amen.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 13 hadi 14.
9 hadi 14.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu?
Nipe kitabu, nipe kitabu. Rudi tena hapo mwanangu, soma kwa sauti kubwa, wewe ni mhubiri.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu?
Wao wanaofanya kazi kwa madhabahu wanakula.
Who works in the altar, they eat.
Wanakula.
They eat.
Amen.
Watu wengi hamtafika kubarikiwa kwa sababu mchungaji anakula kwa mfuko yake.
Many people never reach to be blessed because your pastor is eating in his pocket.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Hello?
Anakula kwa mfuko yake.
He's eating in his
Amen.
Mimi naenda kuona pastor niombe.
pocket. I'm going to see pastor for prayer.
Haukuja hata na maji.
You don't come with
Amen.
Hapana, wetu ni bure.
water.
Amen.
Wetu ni bure.
Amen.
Wetu ni bure.
Amen.
Hata 50 maji tu ya kwamba ninaenda kujiunganisha kwa neema ya leo
Even 50 bob to buy water. That I'm going to connect the grace of
Amen.
ni bure.
today. You just come free.
Na amekaa anadumu.
Na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Huwa wanakuwa na nini? Shusha kwanza vyombo kidogo. Rudi tena.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu?
Aha.
Na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Amen.
Tunakula wapi?
Kwa madhabahu.
Kwa vitu vya madhabahu.
The things of the altar.
Njoo huyu anahesabu pesa ya sadaka mnayotoa. Unaendaka nayo wapi? Yote ndio huyu. Saa hii ninahubiri hapa, yeye anachukua pesa yangu, anunua maji anipe, nikunywe Nescafe yangu. Lakini watoto hakuna ule anajua ya kwamba ninaweza kujiunganisha kwa hiyo neema.
The sons.
Kuanzia leo mimi nitaanza kununua Nescafe ya 30 na njuku asubuhi 60 nikuletee baba yangu 60, si pesa mingi, chupa maji moja.
From today, I start buying the Nescafe for 30 bob and the groundnuts in the morning, 60 shillings to bring to my father, only 60 bob, not a lot of money. One bottle of water.
Amen. Amen.
Lakini miandiko imesema ni njia ambayo shetani amefunga watu wengi,
But the scripture says, it's the way the devil has closed people's
Amen.
kwa sababu huyu anatumika kumadhabahu, inatakiwa kule.
hearts. Because this one is in the altar, he's supposed to eat.
Amen.
Hii pesa yangu haitaenda kwa pombe, hii pesa yangu haitaenda kwa usharati, hii pesa yangu haitaenda kwa magonjwa, hii
Lord, my money cannot go to drink. My money cannot go in fornication. This money I cannot use in sickness.
Amen.
pesa yangu haitaenda kwa madeni,
This money I cannot use in
Amen.
inaenda kumadhabahu.
debt. It's going in the altar of God.
Amen.
Ni agano
It's a covenant.
Amen.
unafanya na Mungu.
You are making a covenant with God.
Amen.
Halo?
Hello?
Amen.
Ama si ukweli? Ama ninadanganya? Ni miandiko.
Am I lying? It's the scripture.
Si agano la kale na agano jipya.
It's a like Old Testament, it's a New Testament.
Amen.
Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Tupate nini? Riziki katika hiyo injili.
Amen.
Ya kweli, si ya uongo.
Amen.
Ya uongo ni ya kusema kwamba kwa ajili nikuombee toa 10,000, toa 20,000, ili ni uongo.
In order for me to pray, give out 10,000, 20,000. That is lie.
Lakini anofanya na moyo anabarikiwa.
But whoever does it with the heart is blessed.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema leo
Raise up your hand. Say today,
Leo kwa
kwa jina la Yesu,
in the name of
jina Yesu,
roho yote ya
every spirit
yeyote ya
ukawaida
of carnality,
kawaida
ninakataa,
I reject,
ninakataa,
ninakataa,
I reject,
ninakataa kwa
ninakataa,
I reject,
jina Yesu, kwa jina
ninakataa,
I reject,
Yesu, kwa jina
ninakataa,
I reject,
Yesu, kwa jina
ninakataa,
I reject,
Yesu, kwa jina
ninakataa.
I reject.
Yesu.
Kama we ni mhuduma kanisani hii, usifikirie kwamba huduma yako unatumikia Pastor Dudu akusifu.
If you are the minister in this church, don't think that your ministry you are serving for the pastor to
Amen.
Na mimi sitafute sifa,
praise you. I don't look for praises.
Amen.
ninatii mwito wangu.
I obey my calling.
Amen.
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 Nimeweka mipaka kwa mwito wangu,
I've set boundaries in my
Amen.
na wewe tii mwito wako,
calling. And you also obey your calling.
Amen.
weka mipaka kwa mwito wako.
Set boundaries in your
Amen.
Mungu atakubariki,
calling. God will bless you.
Amen.
Mungu atakubariki,
God will
Amen.
Mungu atakubariki,
bless you. God will bless
Amen.
Mungu atakubariki,
you. God will
Amen.
Mungu atakubariki.
bless you.
Amen.
Kwangu mimi nilisikia vibaya sana.
Amen. To me, I felt so bad.
Kwangu mimi baba yenu nilisikia vibaya sana
In me, your father, I felt bad
Amen.
kuona kanisa kubwa hii
to see the church like this one.
hakuna hata mtu.
No one.
Pole. Kuona watu wingi mwiko, papa umepanga nini?
To see many people the way you are.
Lakini mnaongea sana. Amen.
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 Hakuna. Niona mtu ninaoombea
See somebody whom I do pray for
akanitumia pesa, nikaangalia nikasema nifanya nini?
to send me money. I looked at it and said,
Nitoe, kwa sababu jina ilikuwa Muhammad, imeandika ya Uislamu.
because the name.
Nikasema ni huyu na Ramadhani imemuingia kwa macho ama ni nini, amekotoa namba.
And I said,
Nikamfuata Baba Joy nikasema kuna kitu imeingia kwa simu, lakini hii namba nimeona jina ni ya Uislamu.
there is something that I've received, but the number, I've seen the name is from Muslim.
Ako pale.
Amen.
Na pesa ilikuwa kwa duka, nimechukua pesa yangu yote nilikuwa kwa simu, nikatuma.
I took the money, all of the money that I had, I sent it to them.
Katuma. Hata ule mzee alipokuja juzi wamenipata, nilipiga simu ile baba achukue hiyo pesa, uende vile maiti ilifika.
They found me calling for them to take the money.
Lakini watoto ambayo ninolalia chini na njaa, silale hata usingizi, na kesha najiuliza, Mungu wangu, kwa nini huyu, kwa nini huyu?
But the sons whom I do, I don't sleep. I watch overnight. I ask them, why this, why this?
Hakuna hata pole.
No, even one to say sorry.
Oh, Mungu atusaidie.
May God help us.
Lakini nina uwezo na mamlaka ya kula kwa mifuko yenu.
But I have power and authority to eat through.
Amen.
Eri wewe ulale njaa, lakini
Better you sleep hungry,
Amen.
mtumishi wako akule.
but your servant to eat.
Amen.
Eri wewe
It's better
Amen.
ufungie nyumba, lakini mtumishi wako akule.
your house to be closed, but your servant to eat.
Amen.
Kwa sababu ndiye anakupresent viwango vya roho.
Because it's the one who's presenting you in a spiritual world.
Amen.
Acha nitoka hapo. Ninamaliza sasa na maombi. Amen.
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 Ninamalizia na maombi. Nadhani kesho ndio tutaongea undani, kwa sababu wale tulikuwa na Friday wanajua kile nilichohubiri, wao walipokea ufunuo wao, na sitarudi, sipendake marudio ya mahubiri.
The one that we had on Friday, they know what I preached. They received their revelation. I not go back again there. I don't like repetition of preaching.
Ninaongea sasa kuhusu maombi.
I'm speaking about prayer.
Nimemaliza mahubiri yangu.
I've ended my preaching now.
Maombi
Prayer
inatupa nguvu.
give us power.
Maombi inatupa ushindi.
Prayer give us victory.
Maombi unatupa ufunuo.
Prayer give us revelation.
Maombi inatufanya tukua strong kwa imani.
Prayer make us to be strong through faith.
Jaribu inapokuja haituangushi.
When temptation comes, never makes us to fall.
Jaribu aweze kuweza jaribu usipokuwa katika maombi.
Temptation cannot be able to overcome when you're not in prayer.
Maombi ndio yanatusimamisha.
Prayer is the one that makes us to stand.
Hata sisi wachungaji
Even we pastors,
Niwaambie, hata sisi wachungaji tunatongozwa.
Can I tell you? Even we pastors, We are being seduced.
Kinachotusimamisha ni maombi.
Whatever makes us Prayer.
Sasa mimi nimefunga, umenitongoza, niache mafungo ili nikudumie?
Now I'm fasting. You have seduced me. Can I leave the fasting so as to attend to you?
Amen.
Na niko na ibada, niache ibada ili nikufurahishe?
And I have the service. Can I leave the service so as to please you?
Oh, mpendwa, peleka maisha yako kwa maombi.
Brethren, take your life to prayer.
Amen.
Jaribu yote inaokuja usiku na mchana
Amen.
Day and night.
Amen.
haitakupata kwa jina la Yesu.
Not get you in the name of
Amen.
Wachawi wote wanaoinuka
Amen.
that are rising, they
Amen.
hawatakupata kwa jina la Yesu, kwa sababu anayeomba
Kwa jina Yesu.
because
ana uwezo, ana nguvu, ana ushindi.
Amen. Amen. Amen.
Sema leo kwa jina la Yesu, nimejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ninajazwa na nguvu za maombi.
Amen. Kwa jina Yesu. Nimejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nimejazwa na nguvu za maombi.
Kuanzia leo, udhaifu wote wa maombi ninakataa, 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 ninakataa.
Kuanzia leo, udhaifu wote wa maombi ninakataa kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Shout fire.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Ambia jirani wako maombi.
Tell your neighbor prayer.
Maombi.
Angalia, usitamani sana kuombewa, lakini tamani sana kujiombea, kwa sababu kuombewa kuna mipaka,
Now look. Don't desire to be prayed for, but desire to pray for yourself. Because when you are being prayed for, there are some limits.
Amen.
lakini anojiombea anajiachilia.
But whoever pray for himself, he releases himself.
Amen.
Maombi yanayokubalika na Mungu si kawaida.
Prayer that is accepted by the Lord is not in carnal. When you meditate the things of the Spirit, God to give you a strategy.
Unapotafakari mambo ya kiroho, Mungu akupe strategy. Mungu akupe strategy ya kuomba.
God to give you a strategy of praying.
Angalia, ninaona Musa alipiga magoti, anaomba, anaomba.
Now look, I'm seeing Moses was kneeling down, was praying, was praying.
Joshua anapiga vita,
Joshua was battling,
Amen.
Joshua anapiga vita,
was battling.
Amen.
Musa anapiga magoti,
Moses was kneeling down,
Amen.
Musa anainua mikono juu,
Amen.
lifting up his
Musa anainua mikono juu, Joshua anapiga vita, Joshua anapiga vita.
Amen. Amen. Amen.
Ni strategy
Is a strategy
Amen.
aliyochukua.
Amen.
Strategy yako ni ipi?
Amen.
Which strategy do you have?
Hapa nimeona maabudu, watu macho makubwa, watu hawaabudu.
I've seen the worship. People are opening their eyes. They don't worship.
Ni Mungu gani unayoabudu?
Which God are you worshiping?
Unaongoja nini?
What are you waiting for?
Watu kusifu, watu hawachezi.
For people to pray. People don't dance.
Unaona watu ni wamefura na kiburi.
You see people are heavy.
Strategy gani unaochukua wakati unapokuwa mu presence ya Mungu?
Which strategy that you use? The moment you're in the presence of God.
Ahabu
Ahab
alichukua hatua wakati Eliya alimwambia kwamba utakufa, yeye akalala kwa mavumbi, akaanza kutembea pole pole, anaomba, anatembea pole pole, anaomba.
took a step. The moment tell him, you'll die. He lied on the dust. Started walking slowly, praying, walking slowly, praying.
Alichukua strategy yake, anatembea pole pole, ya kwamba sitapiga magoti, lakini ninavaa magunia,
He took a strategy. He was walking slowly. That I cannot kneel down, but I'm wearing
Amen.
ninavaa magunia,
sandals.
Amen.
I'm wearing
ninalala kwa mavumbi,
Amen.
sweeping the dust.
ninatembea pole pole,
Amen.
I'm walking slowly.
ninatembea pole pole.
Amen.
I'm walking slowly.
Mungu akaona,
God
Amen.
Mungu akaona,
saw. God saw.
Amen.
akaambia Eliya, Eliya, nimeona mtumishi wangu amenyenyekea.
Amen. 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 Amen.
Bado
See,
Amen.
wengi tuna kiburi,
many are still
Amen.
shida imetulemea, imetupa kiburi.
true. Problem is overtaking has given us pride.
Amen.
Yesu Kristo, Yesu Kristo ambaye ni mnyenyekevu, aliyonyenyekea ya kwamba Yohana Mbatiza amubatize.
Jesus Christ, Jesus Christ, who is humble, that John the Baptist to baptize
Amen.
Alipochukua
when he took
Amen.
mitume watu watatu wakaenda
Amen. Amen.
they went
mlimani ya kwamba wende waombe,
Amen. Amen.
to go and pray.
Amen.
akasema
He said,
Amen.
sitaenda na watu,
Amen.
go with people.
ninatafakari maisha ya kiroho peke
Amen. Amen.
Spiritual,
yangu.
Amen.
I
Akawacha watatu, akaacha watatu, walikuwa na kawaida, walikuwa na usingizi, akaenda kujimwaga chini, akalala kifuafua, akaanza
Amen. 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 Amen.
prostrate,
kuomba, akaanza
Amen.
pray,
kuomba.
Amen.
pray.
Amen.
Amen.
Yesu akalala chini.
Amen.
Lied prostrate.
Amen.
Yesu akalala chini.
Jesus lied prostrate.
Amen.
Sasa wewe lini
Now what about you? When?
ulilala chini?
When did you sleep?
Lakini ukiona governor utapiga magoti
Sleep prostrate? But when you see a
Amen.
ili akupe pesa.
governor, you kneel down for him to give you money.
Amen.
Halo?
Hello?
Amen.
Halo?
Hello?
Yes.
Lakini kuna mwingine ambaye anaitwa Elijah.
But there is a who is called
Amen.
Huyu ni mwanaume.
Elijah. This is a
Amen.
Huyu ni mwanaume.
man. This is a man.
Amen.
Alitumia mamlaka kwa kinywa chake, akasema mvua hautanyesha miaka 3 na miezi 6 kwa kinywa chake.
He applied authority in his tongue. Said rain never rain for 3 years and a half and 6 months. In his why?
Kwa sababu gani? Alikuwa na maombi.
He had a prayer.
Mtu wa maombi anaweza kufunga maisha ya mtu.
Somebody
Mtu wa maombi atafunga mbingu.
somebody's life. Somebody
Mtu wa maombi atafunga maisha ya mtu.
pray for somebody's life.
Usicheze na mtu wa maombi, kuwa na mipaka.
Somebody's pray. Have some limits.
Watu wengi watabaki wabubu bila kuongea, kwa kuongea maisha ya watu wa Mungu ambaye wana gharama ya maombi.
Many people will remain down without speaking. Through speaking the life of people, God's people, who have got the gift of prayer.
Ni kumaanisha viwango utakuwa utashushwa chini, ushinde kujivuna.
It means the level that you are, you will be lowered to be unable to be boasting.
Kuwa na mipaka.
Have some limits.
Ogopa mtu unayoona kwamba analipa gharama ya maombi.
Fear somebody who sees that is paying the price of prayer.
Elijah akasema mvua hautanyesha miaka 3 na miezi 6, mbingu ikasikia.
Elijah said rain, never rain for 3 years and a half. The heaven had it.
Lakini kwa ajili ya maombi ikubalika, kwa ajili ya maombi mbingu ifungue, ikamuomba ende mlima, ende mlima, ende mlima wa Karmeli, ende kwa mlima wa Karmeli, uende kwa mlima wa Karmeli.
But in order for the prayer to be accepted, in order the prayer, the heaven should open and he was requested to go in the mountain, go in the mountain, go in the mountain, the Carmel, go in the mountain of Carmel, go in the mountain of Carmel.
Akajitenga na watu, akajitenga na watu.
Separated himself.
Ukitaka kufaulu, ukitaka kufaulu, jitenge na watu, toka kwa vikundi, toka kwa maneno ya watu, panda mlima, panda mlima, panda mlima.
If you want to succeed, separate yourself. Get out of the crowd. Go to the mountain. Go to the mountain.
Alipofika mlimani akaambia Ahabu, Ahab, jipange.
When he reached the mountain, he told Ahab, Ahab, prepare yourself.
Biblia inasema kwamba akajimwaga chini kifudifudi,
The Bible says he poured himself and lied prostrate.
kifudifudi.
Prostrate.
Alipoomba maombi ya kifudifudi, alipomaliza akakaa, akachukua kichwa
When he prayed, the prayer of prostrate, when he finished, he sat, he took his head and placed it in his thighs.
akainamisha kwa miguu yake. Hey!
Amen.
Akamwambia Ahabu, enda mara ya kwanza.
He told Ahab, go for the first time.
Ahabu akaenda, sijaona kitu.
He went. He never saw anything.
Kuna watu hapa hawana na imani.
There are people don't have faith.
Ukiona jambo la kwanza, papa, sijaona kitu.
If you see the first thing, I've never seen any sign.
Mwezi mwaka huu Mungu atafanya, papa, sijaona kitu.
This year God is going to. I've never seen anything.
Maombi hajaisha.
The prayer have not ended.
Mara ya kwanza sijaona kitu.
The second time, he never saw anything.
Mara ya pili sijaona kitu.
The second time, he never saw anything.
Mara ya tatu sijaona kitu.
The third time, never saw anything.
Mara ya nne sijaona kitu.
The fourth time, never saw anything.
Mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita.
The sixth time, the sixth time, the sixth time, the sixth time, the sixth time.
Ilipofika mara ya saba, mara ya saba, Ahabu akabadilisha macho yake ikafungulika, macho yake ikafungulika, akaona alama, akaona alama ya kwamba nimeona kitu, nimeona kitu kama mkono, nimeona.
When it reached the seventh, the Ahab, was open, was open. Amen.
Another man kuvumilia hadi kwa namba 7 anaingia kwa maisha ya kupumzika.
Whoever desires to persevere, point number 7, will enter to the life of rest.
Anaongoja baraka, anaongoja muujiza hadi mara ya 7 anapokea muujiza wake ya kupumzika.
Whoever waits for blessing, whoever waits for miracle, to point number 7, he will receive his miracle and rest.
Muujiza wako, baraka yako haitakuwa ya ugomvi, haitakuwa ya ugomvi, itakuwa ya amani, itakuwa ya furaha, itakuwa ya ushindi.
Your miracle, your blessing, never never quarrel, to peace, to joy, to victory.
Kwa sababu gani?
Why?
Umevumilia.
Persevering to the rest.
Wakristo wa leo hawapende kuvumilia, wanapenda vitu haraka.
The Christians of today never like to persevere. They want things to come fast.
Papata unasema nimefikisha miaka mingapi?
If you say, how old I am?
Acha nichukue hata huyo, twende kwanza hivyo.
Let me take this one to go.
Ninakwambia unaweza kuoleka kwa sababu ya miaka, lakini ukosa amani katika hiyo kuoleka.
I'm telling you, you can be married because of your age, but you lack peace in your marriage. When you accept to see a sign point number 7, accomplished in your life, you enter into the rest.
Unapokubali uona alama namba 7 inapotimilika kwa maisha yako, unaingia kwa kupumzika, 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 unaingia kwa kupumzika.
You enter in your rest. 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 You enter in your rest.
Sikiliza, huyu ni Eli.
Now listen. This one is Ellen.
Ilipofika namba 7, Ahabu akasema nimeona kitu kama mkono.
When it reached number 7, Ahab said, I've seen something like a hand.
Ni Maanisha mali mkono ina present huduma tano.
It means when there is a hand, it's presented. Fivefold ministry.
Ina present huduma tano.
It presents fivefold ministry.
Mali pana huduma tano, pana Roho Mtakatifu.
There is fivefold ministry. There is a Holy Spirit.
Mali pana huduma tano, pana muujiza.
There are miracles.
Mali huduma tano, pana presence ya Mungu.
Fivefold ministry. There is the presence of God.
Mali pana presence, pana ushindi.
When there is a presence of God, there is victory.
Acha nitabirie mtu, unaona alama, unaona alama siku ya leo, wiki hii, mwezi wa tatu, unaona alama, unaona alama.
Let me prophesy you are seeing you are seeing
Baada ya alama, unabii wako unatimilika, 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 unatimilika.
Accomplished. Amen.
Namba yako itimilike.
Your number to be accomplished.
Na Elisha ilipofika wakati wake, Elisha akaingia pia kwa kiatu ya baba yake.
And Elisha, when it reaches, he entered also in the shoes of his father.
Alipokutana na Naamani, Naamani na ugonjwa, Naamani na ugonjwa, Naamani na ugonjwa, ugonjwa umemsumbua.
When he met with Naaman, Naaman was sick.
Naamani akamfuata Elisha akasema, sina lazima na mali yako, sina lazima na cheo yako, kile ninachotafuta ni utiifu, ni utiifu, ni utiifu.
Elisha said, I'm not in need of your wealth. I'm not in need of your title. Whatever I'm looking for is obedience, is obedience, obedience.
Watu wengi wanabaki na aibu kwa viburi vyao.
Many people remain in shame because of their pride.
Amen. Amen.
Elijah namba 7 akaingia.
Elijah,
Amen.
Number 7, Elijah told Naaman, enter number 7.
Elisha akamwambia Naamani, ingia pia namba 7, jitumbukize kwa maji, jitumbukize kwa bahari mara 7.
Dip yourself, dip yourself for 7 times.
Hey, hey.
Yes. Yes.
Ambia jirani wako, bado niko namba 1, bado niko namba 2, bado niko namba 3, bado niko namba 4, bado niko namba 5, bado niko namba 6.
Tell your neighbor, still, I'm number 1. Still, number 2. Still, number 3. Still, 4. Still, number 5. Still,
Namba yangu karibu ifike, namba yangu karibu ifike.
my number. My number.
Namba yako ikifika, malango inafunguliwa, malango inafunguliwa, malango inafunguliwa, namba yangu inafunguliwa, malango inafunguliwa, malango inafunguliwa.
My number.
Namba yako inaposhuka, malango inafunguliwa, malango inaachiliwa, malango inaachiliwa, malango inafunguliwa, malango inafunguliwa. Namba yako inapofika, inapofika, hakuna vizuizi, hakuna vizuizi, hakuna vikwazo, hakuna vizuizi, hakuna aibu. Utaachiliwa, utaachiliwa, utaingia, utapita, utainuliwa, utakubalika, utapona, utafunguliwa. Ni namba yako, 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 ni namba yako. Inapofika, inapofika, hakuna yoyote atazuilia, hakuna yoyote atakupinga.
You. Amen. Amen.
Sisi tunayohubiri tumeingia kwa namba yetu, tumeingia kwa namba yetu.
We that we preach, we have entered in our number. We have entered in our number.
Namba yako inapofika, mwinuko iinuke, vita viinuke, maneno iinuke.
When your number reaches, let us battle arises. Words arises.
Hautaguswa, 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 hautaguswa.
Never be touched. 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 Touch.
Sasa sikiliza, unapoingia kwa namba yako, ni namba ya mapumziko, inafanya mabadiliko.
Now listen. When you enter in your number, the number of rest, you your enemies, enemies, when they come, they gathered all of them in one way, in one way.
Wadui zako, wadui zako walipokuja walijikusanyika wote kwa njia moja, kwa njia moja. Unapoingia namba yako, wao sasa hawatakuwa tena katika umoja, hawataelewana tena, watatawanika kwa namba 7, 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 kwa namba 7.
When you enter in your number, all enemies will never be in unity, will never be agreement. They will scatter. Number 7, number 7, 7, 7,
Hawatakuweza tena, hawatakuweza tena. Sema leo, sema leo, hawataniweza tena, hawataniweza tena, hawataniweza tena, hawataniweza tena, hawataniweza tena, hawataniweza tena, kwa jina la Yesu.
Say today, they never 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 In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kwa nini namba 7?
Why number 7?
Ni namba Mungu alipumzika.
The number that God rested.
Mungu anapopumzika, si kwamba atalala, atakucontrol, atakucontrol.
When he rests, it means that he sleeps. He control you. He control you.
Anasema hapana, wakati ya Samson imefika, kwa sababu Mungu haiko busy.
He says no. The time of Samson has come. Because God is not busy.
Anasema namba 7, ninapumzika ili kupika tiki, ili kupika tiki.
He says number 7, I'm resting. So as to put a tree.
Akisha pika tiki, hakuna mtu wa kuweka X.
When he puts a tree, no one can put an egg.
Aliyonena X kwa mwaka yako, kwa maisha yako, kwa ndoa yako, leo, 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 Unaingia kwa namba yako ya mafanikio, unaingia kwa namba yako ya mahangaiko, inatoka, inatoka mahangaiko, inatoka, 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 inatoka kwa jina la Yesu.
Whoever put an egg in your ear, in your life, in your marriage, today, today, today,
Amen.
Amen.
Mimi ni mhubiri wa mataifa.
I'm an international preacher.
Amen.
Ninakutabiria
I
Amen.
kile ninachofanya ni namba yangu.
prophesy to you. Whatever I'm doing is my number.
Mungu alisema mwende mkahubiri,
God said, go and preach
Amen.
mkafanya watu
and make
Amen.
wa wanafunzi,
people to be
Amen.
mwende kwa mataifa.
disciples. Go to the nations.
Amen.
Niko mhubiri wa mataifa.
I'm an international preacher.
Amen.
Ninakufanya pia wewe kuwa mhubiri wa mataifa, kuwa mfanya business wa mataifa.
I'm making you also to be an international preacher. Be an international businessman.
Oleke na mataifa, oleke na mataifa, oleke na mataifa, kuwa mfanya business wa mataifa, mhubiri wa mataifa.
Be married international. Be married international. Be married international. Be an international businessman. International preacher.
Pokea, pokea.
Receive. Receive. Amen.
Amen.
Kuja nikombe. Mama Nene, kuja nikombe. Ninaachilia hiyo neema ya mataifa Mungu alionirukisha nitembee Afrika, nitembee Afrika, na pote nilipokuwa natembea maisha mabaya yalikuwa, Mungu alikuwa pamoja na mimi.
I'm releasing the grace of God international. God who made me to walk in Africa, to walk in Africa. And wherever I was walking, I God was together with me.
Manchi yote nimetembea, Zambia, Angola, Botswana, Zimbabwe,
Every country that I used to go, Zambia, Angola, Botswana, Zimbabwe,
Msumbiji, Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda.
Msumbiji, Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda.
Mungu amenizungusha haya mainchi yote, akanifanya mtu wa mataifa.
God has made me to go around this country and made me to be an international.
Na mimi niliyosimama kwa madhabahu haya, ninaachilia neema ya mataifa, ninaachilia neema ya mataifa, ninaachilia neema ya mataifa, ninaachilia neema ya mataifa.
And the one standing in this altar, I release the grace of international. I receive international grace. I receive international grace. I receive the money.
Pesa ninayo kwa wale ni ya mataifa, ninamfanya mainchi ya mataifa imukubali, imupokee, imukubali, imupokee.
International man, international man. I make to go international, to accept her, to receive her, to accept her, to receive her.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema.
Receive the grace, receive the grace.
Leo ninakupresent kwa ulimwengu wa rohoni vizuizi vyote vya familia, maroho yote ya mipaka iliyoinuliwa kwa maisha yake siku ya leo
Today, I present you in the spiritual world every hindrance of your family, every spirit of limitation that was raised in your life. Today, I present her
ninampresent kama mzee wa madhabahu haya ya kwamba hakuna milango inayofungwa.
as an elder that no door that is closed, I release the doors to be open.
Ninaachilia milango yake ifunguliwe. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu,
Receive, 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 receive. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Ngoja sasa nikupe, chukua, chukua. Hii ni kitambulisho ya mataifa.
This is your passport.
Ninasema mavisa ya mainchi na mainchi.
I say, visa of different countries.
Ya.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ninafungua mavisa ya mainchi na mainchi ingie katika passport hii.
I open visas of different countries to enter in this passport.
Malango ifunguliwe, malango ifunguliwe.
The doors to be open. The doors to be open.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Nimekupa kwa madhabahu kwa neema na nguvu Mungu alionipa.
I give you in this altar. In the grace and power God has given to me.
Ipokee, ipokee, ipokee kwa jina la Yesu.
Receive, receive, receive in the mighty name of Jesus.
Amen.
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 Sasa wewe ni mtu wa kwanza nimeombea kwa hiyo neema.
Now,
Si nimekuombea milango ya mataifa ifunguliwe.
I pray for international door to be open.
Enda kuanzia sasa, tafuta sadaka mzuri kabla ufanye hesabu yoyote.
Go from now. Look for a good offering without doing any calculation.
Maliza kwanza na Mungu ya kwamba nimejiunganisha kwa neema ya leo.
Finish with the Lord. That I've connected myself with the grace of today.
Mungu amenipresent kwa madhabahu yake.
God has presented me in His altar.
Maro yote ya kwetu iliyokuwa inanifuata, kuweka aibu, kuweka mateso, kuweka machungu, kuweka aibu, kuanzia leo ninatoka kwa hiyo hali, ninatoka kwa hiyo hali.
Every spirit of our family that was following me to put shame, to put suffering, to put bitterness, to put shame. From today, I get it from that condition. I get it from that condition.
Mungu wa Pastor Dodo anipiganie, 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 anipiganie.
God of Pastor to fight my battle, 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 who took me from his home to bring me here.
Aliyomtoa kwao kumleta mahali hapa, huyu Mungu akusema ya kukuongoza pia kukuleta nje.
This God to God to lead you, to take you outside, where to give me grace to be accepted.
Ule alionitoa, ule alionipa neema ya kukubalika, ninakutangazia kama nabii wa madhabahu Mahali umesimama, nimelala usiku wote, ninakutabiria maroho yote iliyokufuata ninaikemea, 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 ninaikemea kwa jina la Yesu.
I announce to you, prophet Where you are standing, I've been sleeping all the night. I prophesy every spirit that followed you, I rebuke, I rebuke, I rebuke, I rebuke, I rebuke, I rebuke, I rebuke. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord.
Maisha ya mahangaiko, maisha ya madeni, maisha ya aibu, siku ya leo Mungu anakuvika, anakuvua, anakuvua mawazo mingi, anakuvua tabia mingi, anakuvua kiwewe, anakuvua.
The life of suffering, life of death, life of shame. Today, God is making it way. God is removing it. He's removing from you many thoughts. He's removing many characters. He's removing you. He's removing.
Mungu peke yake anavua mwili wako ili akuwe na sauti ya mwisho kwa maisha yako.
God himself is wearing your body so as to have a last voice in your life. Amen.
Kwa hiyo nimeongea, kabla ufanye hesabu yoyote, angaika ukuje kabla chochote, weka Mungu mbele kabla kila kitu.
I've been speaking. Before you do any calculation, suffer. Make sure before anything, present God first before anything else.
Utaona mali ya kung'ang'ana, Mungu atakung'ang'ania.
Where you be struggling, God will struggle on your behalf.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout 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 to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout.
Shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Shout.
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 Vile unavyoshangilia mara yote, mara yote ya maproblems, mara yote ya maproblems, ninaiamulia, ninaiamulia, iachilie maisha yako, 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 mara yote ya maproblems.
Shout. Every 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 problem is going out. Going out. Release your life. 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 Release.
Out, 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 out.
Out. Out. Out. Out. Out. Out. Out. Out. Out. Out. Out. Out.
Leo, leo nimekuja, Mungu amenituma madhabahu haya ni present business ya watu kwa Mungu, ni present ndoa ya watu kwa Mungu, ni present watoto wa watu kwa Mungu.
Today, today, I've come. God has sent me in this altar to present people's business to God, to present people's marriage to the Lord, to present to the Lord.
Watoto wako hawatakuwa walevi, watoto wako hawatakuwa waizi, watoto wako hawatakuwa wamalaya, watoto wako hawatakuwa wamalaya.
Your children will never be drunkard. Your children will never be thieves. Your children will never be your children will never be I prophesy I prophesy I prophesy
Ninakutabiria, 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 popote ambapo mume wako ako, roho ya Bwana imuguse, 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 imuguse.
your husband, touch, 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 touch him. Amen. Yes.
Acha nikuambie, kama nafanyaka ibada, Mungu amenihakikishia leo, hii ni ibada ya roho, hii ni ibada ya roho ya kwamba tuna present maisha ya watu kwa Mungu, tuna present ndoa ya watu kwa Mungu, tuna present business ya watu kwa Mungu.
Let me tell you, if I do the service, God has confirmed to me. This is the service of the Spirit. This is a different service. That I'm presenting people's life to God. I'm presenting people's marriage to God. I'm presenting people's business to God.
Katika kanisa hii
In this church. Poor.
hakutakuwa maskini.
Never be poor. Amen.
Yeyote anaofanya kazi, yeyote anaofanya business, siku ya leo, mara yote iliyoinuka lodwar, mara yote iliyoinuka lodwar, mara yote iliyoingia kwa maisha yako kwa njia ya ulevi, kwa njia ya usharati, kwa njia ya uongo, kwa njia ya tamaa, ikaiba, ikaiba kusudi la Mungu, leo, leo, leo unakombolewa, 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 unakombolewa kwa jina la Yesu.
Anyone who is working, anyone who is doing business today, every spirit that raised, Lord, every spirit that raised, Lord, every spirit that entered in your life because of fornication, the way of life, the way of love, and steal, your purpose today, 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 delivered, you are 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 delivered. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord.
Kama hukuamini Mungu anaweza,
If you never believe God is able, today, God is answering your prayer.
leo Mungu anajibu. Wanaofanya business, wanaofanya kazi, Ukoone ya kwamba business yako haiko poa, kazi yako haileta matokeo,
Who are doing their business, Working. If you see that your business is not okay, your work is not bringing the result,
Amen.
jiunganishe leo,
connect yourself today.
Amen.
jiunganishe leo,
Connect
Amen.
nikuwekee mkono,
yourself today. Lay hands on you.
Amen.
nikupeleke viwango vya roho,
Amen.
To the spiritual level.
Amen.
viwango vya roho.
To the spiritual level.
Amen.
Sikukosa usingizi bure,
Never to lack sleep.
Amen.
sikulala hapo bure,
I never slept
Amen.
ni kwa ajili yako,
in vain. It's because of
Amen.
ni kwa ajili yako.
you. Because of you.
Anofanya business, anofanya kazi ya mkono, auishi matokeo mazuri, na unajua hizo roho mbili wakati walipoweka ikakuingia, umefanya usharati kabisa,
You are doing business. Whoever is working, you don't live. You don't have the results. And you know, these two spirits, the moment they placed, it entered in you. You have been fornicating. You have been fornicating.
umetamani, umelewa kabisa, kuchapa.
You have desired. You have been drinking. You have been drinking. Come, I pray for you.
Kama wewe unafanya business na ile roho imeshazuilia kazi yako, imeshaharibu kazi yako, shika tu sadaka yako mzuri, kuja hapa nikuombee.
If you are doing business and the spirit has entered your job, has destroyed your job, take your offering. Come, I pray for you.
Sijawahi kufanya maombi kama na haya,
I've never done a prayer like this.
sijawahi kufanya maombi kama na haya. Siri ninayokupa kiliyosababisha Dudu, kazi yangu ya mikono silielie, kazi ya Mungu silielie, hakuna mtu ananisupport.
The secret I'm giving that cost me the works of my hand never to struggle. God's work never to struggle. No one is supporting me.
Nyinyi mnaweza kuwa masapoti yangu, lakini njia ingine mnajiinua, mnanidharau, lakini ninaamini Mungu ninaotumikia hajawahi kuniacha.
You can be my supporter. But in other way, boost. You despise me, but I believe God, whom I'm serving. I've never left me.
Kwa sababu gani?
Why?
Sijaingia kwa namba yao, kwa mitego yao.
I've not entered in their number, in their snare.
Pea mtu basha, usisimame nikuombee bure. Pea mtu basha, chochote unacho unaweka. Anofanya business, anofanya kazi, ambaye anaona ya kwamba kuna mali. Hii alama ninayoongea, ulijipata kwa hiyo alama na umeona unakuwa na maisha ya kung'ang'ana.
Found yourself in that condition. And you have been struggling in life.
Usisikie aibu, ni vile Mungu anavyonitumia mimi.
Don't be ashamed. The way God is using me.
Ukiweka kwa simu unaandika na amount, umeandika hapo. Hii ni kazi yako, hii ni maisha yako, si yangu.
This is God's work. This is your life. This is not my life.
Anakuwa mtiifu na neno ndiye.
Whoever is obedient to the word is the one.
Kuna watu maisha yao imeharibika, kuna watu maisha yao imeharibika, kuna watu huduma yao imeharibika, kuna watu maisha yao imeharibika, kuna watu huduma yao imeharibika
There are people, their life has been destroyed. People's life has been destroyed. Their ministry has been destroyed. Their life has been destroyed. Their ministry has been destroyed.
kupitia ile maroho iliyowekwa hapa Lodwar, iliyowekwa hapa Lodwar,
Through the spirit that was placed in Lodwar. That was placed in Lodwar.
na uliingia.
And you entered.
Leo unang'ang'ana, leo unalialia, leo una machungu, vitu havikuwa rahisi.
Today you are struggling. Today you are crying. Today you have bitterness. Things are not easy. You ask what is the mistake.
Unajiuliza makosa ni yapi? Wengine wanaendelea, lakini wewe kazi yako ni machungu.
Others are progressing. But you, your work is bitterness.
Ukijaribu kuona mwanga unarudi tena zero.
If you try to see life, you go back to zero again.
Haleluya! Usijihukumu hata katika huduma ulichanganya vitu.
The ministry, people mixing things.
Hey, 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 hey. Yeye ni mwaminifu, anayeona sirini.
He's a faithful God who sees in secret.
Haleluya!
Kusema batu Bashafanya vyote, kuna bakia sasa Mungu chule kona musemo mwisho. Batu banesha kusema sema, batu bashafanya vyote, kuna bakia sasa Yesu chule kona musemo mwisho.
Umewekwa kwa simu. Umewekwa kwa simu.
Batu bashafunga vyote, asema weye usendake mbali. Ile tu ni misemo ya batu, lakini chunga kusema kwa Mungu wewe. Ile misemo uko nasikia isikurudishe nyuma wewe, tafuta kusema kwa Mungu. Oh, ai Yesu ndio mwisho. Oh, ya mambo yako yote. Haleluya. Oh, Yesu ndio mwisho. Hey. Hapana. Oh, Yesu ndio mwisho. Ya mambo yako yote. Haleluya. Oh, Yesu ndio mwisho. Yesu ndio mwisho. Oh, Yesu ndio mwisho. Ai, Yesu ndio mwisho. Yesu haleluya. Ndio mwisho. Hapana. Ah, Yesu ndio mwisho. Yesu ndio mwisho. Hapana kulia wewe.
Asante Jehova.
Thank you, Jesus.
Asante Mungu mkuu.
Thank you, mighty God.
Yesu ndio mwisho wa mambo yako
Nimesimama kwa madhabahu yako
Standing in your altar
yote. Yesu ndio mwisho,
ili niinue jina lako.
so as to raise your name,
hapana kulia weye.
Tupigane hiyo vita.
Yesu ndio mwisho
to fight the battle,
Ni vita vya kiroho.
wa mambo yako yote.
the spiritual battle.
Uliokubali
Who accepted,
Yesu ndio mwisho, hapana.
kunipa maono,
Oh, Yesu ndio mwisho.
you have accepted, you
uliokubali
Yesu ndio mwisho.
have accepted.
kunipa hiyo siri,
Oh, haleluya.
Give us the secret, the altar.
kwa sababu ulisimama pamoja nami
Ah, Yesu ndio mwisho.
Stand together with me.
kwa jaribu yote, ulinishikilia ili nisimame imara kwa kutangaza neno lako.
Every temptation, take hold of me, for me to stand firm, to announce your name, truth and righteousness.
Kwa kweli ni haki. Jehova, nimesimama kwa madhabahu yako kwa ajili ya kuharibu na kuteketeza roho yote, roho yote, roho yote iliyovaa, iliyokalia watu wako, iliyoingia kwa maisha ya watu wako kwa ajili ya kuiba, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kubadilisha.
Standing in your altar, in order to destroy and amend everywhere, every spirit, every spirit that were, that dominated your people, that entered in your people's life, in order to steal, to destroy, to change.
Lakini leo kama chombo chako nimesimama, ninakuita, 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 ninakuita utende kazi.
But today, as your vessel, I'm standing. I call you. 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 To work.
Ninakuita uwapiganie, uwafungue, uachilie maroho yote inayowa control, maroho yote inayowa control, iwaachilie, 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 iwaachilie.
I call you to fight the battle. I call you to release everywhere that's controlling them. Every spirit that's controlling them, to release you. To release them. To release them. To release them.
Ninawaunganisha na madhabahu yako.
I connect them to the altar.
Rakatakapakata shika ya barabo seketere rabo sakayaba reketerebos ikataka pakataria kato saka sakaya bakaprayabo sakaya rekekeketereboko proyoboshika rakabakabakatarabazia shakayaba rika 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 rika.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, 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 Lord. Yes, yes, Lord. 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 Yes, Lord.
Reketerebo.